Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 13 ya simulizi Idaiwe Maiti Yangu. Tulipokuwa katika sehemu ya 12 ni pale ambapo Diana alikuwa anakumbuka jana yake baada ya kukutana na Gavin. Alikuwa anajuta kwa kupoteza watu wake katika kundi la The Invisible. Tangu amefika pale ilikuwa ni masaa mawili yalikuwa yamepita tangu majasusi hao wa TIG waingie ndani ya eneo hilo kumsubiria bwana Gavin. Walimsubiri bwana huyo akiwa wote sita wamejiandaa vya kutosha, lakini hakukuwa na dalili yoyote ya kuonekana kwake. Walihisi huenda mtu huyo alikuwa na wajaribu, lakini kwa namna kama hoja hiyo haikuwa na mashiko sana kwao, hawajaribu kwa sababu zipi labda. Gavin Luka aanze kuwageuka watu kama hao ambao hakuwa anawaogopa, haikuwa kweli. Huyo mtu huenda alikuwa anatupima tu kujua tuna malengo gani na yeye. Watu wa namna hiyo wanaenda sana na ratiba kali kweli kweli. Kwa mfano ni yeye ambaye alikuwa amepanga mida na siku za watu wake kuuawa, na alikuwa anafanya kama ratiba yake ilivyokuwa inamuelezea. Ni masaa mawili sasa hivi tupo hapa kumsubiri, lakini sioni hata dalili za ujio wake. Naamini hii haiwezi kuwa kwa bahati mbaya. Bariki alikuwa ameongea akiwa anazunguka kila upande kuona kama angeona dalili za mtu yeyote kuwa karibu na eneo hilo. Tukawa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 12. Tuende pamoja katika sehemu ya 13 ni kujuza zaidi. Mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, director wenu kutoka Simulizi Mix, ndio ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX app, WhatsApp ni 0677 062 012. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu Idaiwe Maiti Yangu. Wanadamu wa aina hii huwaga hawanaga muda wa kumpima mtu kwenye hali kama hii. Huenda kuna kitu ambacho anakiangalia kwetu. Silvanus, unamaanisha nini kusema hivyo? Anatupima uvumilivu huyo. Huenda hata yupo mbali na eneo hili na huenda hata anatuona hapa tulipo. Hilo ni swala gumu sana. Huenda anaogopa kutusogelea kwa kuhisi kwamba tutamkamata. Diana alikuwa ameongea kwa jazba akionekana kabisa kwamba alikuwa na hamu na mtu huyo kufika ndani ya hilo eneo. Kwamba anatuogopa sisi. Wote tunajua kabisa kwamba hilo sio kweli. Jadeni Mrisho alikuwa ameongea akiwa anajiamini mno, lakini mwanaume mmoja ambaye yeye hakuwa anaongea lolote lile, Krepen Mkono, alibadilisha mada. Ni muda hakuna taarifa yote ile ya bosi kupatikana kwenye simu na haijulikani wapi alipo. Hivi hili jambo tunaenda kulifumbia macho tu hivi kama halijatokea labda? Ilikuwa ni habari nyingine mpya ya kupotea kimaajabu kwa bosi wao. Haikuwa kawaida mtu huyo kupotea namna hiyo, na kama angelifanya hivyo basi lazima angekuwapa taarifa kwanza. Sitaki kuamini kuhusu itifaki za kazi, lakini kuna ruhusa inampa yeye huo uwezo wa kuamua kufanya mambo yake kimya kimya bila hata kutuhusisha sisi. Kama ikifika mpaka kesho bado hakuna taarifa yake yoyote ile wala kujulikana alipo, basi hili jambo inabidi liende juu. Diana alikuwa kama ametoa suluhisho la mwisho kabisa juu ya hilo jambo. Unamaanisha Silvanus anataka kuongeza swali, lakini Tegan alimzuia mtu huyo kwa sauti ya chini. Shh. Kuna hisia zimenijia kwenye sikio langu kwamba kuna mtu anakuja hili eneo na hayuko mbali. Ni umbali wa mita kama 100 tu hivi kutoka hapa, kama hesabu zangu zitakuwa ziko sawa. Bila shaka atakuwa ni yeye. Wote waliangaliana kwa zamu kisha wakatulia. Walikuwa wakimwamini bwana huyo kwa hisia na walikuwa wana uhakika kabisa kwamba asingeweza kuwadanganya au kuwapa taarifa ambazo hazikuwa na ukweli wowote ule. Hivyo waliamini na kuamua kusubiri kuweza kuthibitisha hilo swala. Tegan hakuwa amekosea, ni kweli eneo hilo lilikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa amefika. Bila shaka ni mtu ambaye hata wao walikuwa hawakutegemea kuweza kumpata wakati huo. Gavin Luka mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anaingia hiyo sehemu. Alikuwa kwenye mavazi yake meusi ambayo ulikuwa ni utambulisho wake na vijana wake. Akiwa ndani ya hayo mavazi hakutaka kabisa binadamu yoyote yule kuhitaji kufanya mashindano na yeye kwa sababu ingelikuwa ni hatari sana kwake. Kwenye mkono wake alikuwa ameukunja upanga mmoja ambao ulikuwa unang'aa isivyo kawaida. Hakuna hata mmoja ambaye aliongea neno lolote lile. Mwanamume yote ulikuwa ndo mara ya kwanza kabisa kuweza kumuona kwa macho yao ana kwa ana. Walikuwa wanamuona kwenye picha tu mara zote na kusikia simulizi zake zikisimuliwa. Kazi ilikuwa kwao kuweza kumalizana naye, lakini Diana yeye alikuwa amejiapia kwamba siku hiyo angemnyosha huyo bwana vibaya sana. Gavin Luka alipiga hatua kadhaa kuelekea lile eneo ambapo alikuwepo. Hakukaa sehemu moja, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kazi yao. Ilikuwa ni kosa kujipanga kama nyanya sokoni, kwa sababu kama wangelishambuliwa ingekuwa ni hatari kwao, wangepata madhara pamoja. Walikuwa wamejitawanya kwa ajili ya kujilinda endapo kama kuna tatizo lingeweza kutokea na wao wakahitaji kuweza kujilinda. Gavin hakuonekana kabisa kuwa na wasiwasi halisi, huenda labda alikuwa na watu ambao walikuwa wakimlinda, lakini mpaka wakati alionekanika kuwa mwenyewe eneo hilo. Gavin, Gavin, Gavin ni jina ambalo limeimbwa kwa miaka kadhaa kwenye midomo ya watu.
Ni jina ambalo limewafanya watu wasiweze kulala wakiwa wanawaza namna ya kuweza kukupata wewe. Ni jina ambalo binafsi nilitamani kuja kujua kwamba lina nini cha ziada ndani yake. Nikiwa na umri wa miaka 15 kuna mwanaume mmoja aliwahi kunitongoza, lakini nilikuja kumkata na kisu baadaye kwenye sikio lake kwa sababu alipenda sana umaarufu tukiwa shuleni. Nilifanya hivyo kwa sababu kwenye maisha yangu waga sipendi kabisa watu ambao wanaupenda umaarufu. Kwa hiyo naweza kukiri wazi kabisa mbele yako kwamba sikupendi, kwa sababu ni mtu ambaye unapenda kuonekanika kila mahali. Ni mtu ambaye unapenda jina lako lisikike kwenye masikio ya watu. Hatimaye mwisho wa yote unaenda kufa na watu hawatapata taabu tena juu ya hili jina ambalo limewasumbua kwa muda mrefu sana. Diana alijinasibu akiwa anatembea tembea kumkagua mwanaume huyo ambaye alikuwa amesimama mbali kidogo tu kutoka alipokuwepo, akiwa anamwangalia mwanamke huyo alivyokuwa anajigamba. Alikuwa mkutano na wanadamu wengi wenye kupenda majivuno, hivyo hakuwa na sababu ya kumshangaa mrembo huyo. Inaonekana kulikuwa na hamu sana siku moja ya kuja kukutana na mimi bibie. Mwanaume alifungua mdomo wake kwa mara ya kwanza, sauti ya mamlaka ikatoka ndani yake. Sio kukutana na wewe, bali natamani kukuua, na ndicho ambacho naenda kukifanya hapa. Sitaki kabisa kukamata, bali nataka kuhakikisha kwamba hadithi yako leo inaishia hapa, ili watu wengi wajifunze kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuja ndani ya taifa hili na kufanya kile anachokitaka yeye. We hapo ndo unapanga kuniua mimi? Unanichukulia poa kwa sababu mimi ni mwanamke? Umesoma ule ujumbe vizuri ukauelewa ambao nilikuwa nimeutuma kwenu? Kama nisingelikuwa nimeusoma basi mpaka wakati huu nisingelikuwa hapa. Kwa hiyo mpaka nafika hapa ujue kabisa kwamba ujumbe wako niliupata na nikaupitia vizuri kabisa bila wasiwasi. Napenda kujiamini kwako, lakini kwa bahati mbaya sana jeuri ya namna hiyo huwaga ina matokeo mabaya sana. Bibi, sehemu ambazo nimeishi hapa duniani, wanawake wa aina yako ambao wanatumia nguvu katika kujionyesha kama hivyo huwaga hata hawasikilizwi kabisa. Wanaume hawana muda wa kuwasikiliza kwa sababu wanaonekanika hawana mashiko, kwani muda mwingi wanakuwa wanatumia hisia zaidi kwenye jambo ambalo linapaswa kufanyiwa upembuzi yakinifu ili kuweza kupata majibu sahihi. Nimeishi na wanadamu ambao wanatisha kuliko hilo jina lenyewe lilivyo. Nimeishi pia na wanawake ambao ni watu hatari sana na dunia haijawahi kabisa kuwajua. Na wala wewe hapo hautakaa ukawajua, ila walikuwa wana uwezo wa kufanya lolote na mahali popote pale bila kujulikana. Na uchukia umaarufu, ila sina namna kwa sababu baba yangu alikuwa ni mtu maarufu sana. Na alibadilisha maisha ya taifa hili, kwa sababu kama sio pesa zake na za madawa kulevya, basi mpaka leo hii huenda nchi ingeangukia kwenye mikono ya mabepari na usingelikuwa na muda wa kutamba mbele yangu hapa. Jambo ambalo naweza kushauri hapa ni kwamba ulitakiwa unisikilize kwanza, sababu ya msingi sana ambayo imenileta hapa, kisha nikiondoka uanze kujisifia kwa wenzako kwa hayo maneno. Usifanye kosa la kijinga kwa sababu niliandika kwamba nataka kufanya mazungumzo ya amani tu na kuwapa nafasi ya kuishi, ukahisi kwamba unaweza kufanya hilo ambalo unaliwaza kwenye kichwa chako. Narudia tena, usifanye hilo kosa kwa sababu kwangu kutishiwa na mwanamke huwaga ni dharau kubwa sana. Huenda ungelikuwa umewahi kukutana na mimi kwenye mazingira kama haya, ama ninapokuwa nimetoka kwenye hali ya ubinadamu, nina uhakika kabisa maisha yako yote usingelikuja kutamani kabisa kuweza kukutana na mimi, ila kwa sababu tu unatamba kwa kuwa huelewi ni jambo gani ambalo linaweza kuja na kukutokea. Ila kumbuka tu utawaponza na wenzako wakati ambao hakuna umuhimu wa kutumia nguvu kabisa. Unapokutana na watu werevu, unapotanguliza nguvu kama utambulisho wako, hakikisha unakumbuka kwenda na ubongo wako uweze kutumia unapokuwa upo kwenye eneo husika. Diana alipewa elimu ya bure kabisa, elimu ambayo kuna watu walikuwa wanailipia ili kuweza kuipata, lakini yeye alikuwa amepewa bila hata kudaiwa jambo lolote lile. Ilikuwa ni yeye tu kuamua kufanya maamuzi ambayo yalikuwa ni sahihi juu ya jambo hilo. Tena alikuwa anapaswa kufanya maamuzi ambayo yangelikuwa sahihi kwa sababu mahali na wakati vilikuwa sahihi kabisa. Hatima ya huo mkutano ilikuwa kwenye mikono yake. Gavin, ulitegemea kwamba ungekuja hapa kuanza kutamba, si ndio? Kutupa ngonjera zako kwa sababu tu unawadanganya watu kwamba unatisha. Mara una nguvu za ajabu. Unahisi mimi najali kabisa lolote kuhusu hilo? Unahisi mimi ni aina ya watu ambao umewahi kukutana nao huko nyuma? Ile barua ambayo umeituma binafsi nimeiona kwamba ni sahihi kabisa na sisi kumalizana na wewe. Alifoka Diana alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kutaka kumwaminisha bwana huyo kwamba yeye ni imara. Hakutaka kujionyesha kwamba yeye alikuwa ni dhaifu, lakini alielewa kabisa kwamba sheria za maisha hazikuwa zikiwataka watu imara kuwa na kelele kwa kutumia nguvu kubwa sana kuthibitisha jambo hilo. Mpaka hapa ina maana haupo tayari kwa mazungumzo na mimi, si ndio? Basi nakupa nafasi ya pekee kuliokoa kundi lako. Mimi nimebakisha kazi ndogo tu, baada ya kumaliza kazi hapa nitapotea kabisa na Hamtakuja kuniona tena kwenye maisha yenu yote, ila nina jambo moja la msingi. Wewe na wenzako hamtakiwi kabisa kuingia kwenye njia yangu. Nimewafuatilia kwa muda, sijaona uhusika wenu kwa watu ambao nawatafuta, ila kama mtaamua kulazimisha kuingia basi nitawapokea kwa namna nyingine kabisa. Lizingatie sana hilo, huku kwenye kichwa chako ukijua kabisa kwamba maisha ni mara moja, tuna sifa zako zote hizo, na usisahau kwenye maisha yangu mimi, mtu akifanya maamuzi juu yangu waga hakunaga kurudi nyuma tena. Fanya maamuzi sahihi baada ya hiyo miamko yako kuweza kuisha sawa. Aliongezewa elimu ya bure Diana, alipewa kila aina ya onyo, lakini akili yake ilikuwa imeshaamua jambo lake. Yote ambayo alikuwa anaambiwa yalikuwa anaingilia kwenye sikio moja na kutokea kwenye sikio jingine. Hakuwa anaamini kwamba shirika lao hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anatakiwa kuwapangia wao juu ya jambo gani ambalo alikuwa anapaswa kuweza kulifanya. Aliamini kwamba wao ndio ambao walikuwa wanatakiwa kuwa waamuzi wa mwisho kwenye kila kitu na wapangaji wa mambo yote. Hakuwa sawa kwa hilo. Mkono wake ulikuwa kiunoni ambako alitoa kisu kikali sana. Gavin baada ya kutoa ile elimu aligeuka na kuanza kuondoka, ila alisimama. Alisema baada ya kuhisi kuna hatua za mtu zilikuwa zinakuja upande wake. Aliwapa ushauri lakini waliudharau. Binti alikuwa amepaswa kupewa somo ambalo hata siku akifa basi alikumbuke na huko ambako alitakiwa kwenda. Gavin aligeuka macho yakiwa mekundu yanawaka moto. Hakuwa yeye wa kawaida tena. Watu hao huenda bahati yao ilikuwa ndogo sana ya kuweza kupata nafasi ya kuishi ama kutoka ndani ya eneo. Ile spidi ambayo Diana alikuwa amesogea nayo pale ambapo alikuwepo Gavin ilionekanika kuwa ya kitoto sana. Mwanamke alikuwa ni hatari kwenye ulimwengu wa mapigano, ila aliingia sehemu mbaya. Mtu ambaye alikuwa ameingia kwenye 18 zake kwenye mwili wake alikuwa na nguvu za ajabu. Gavin ndiye ambaye aliwahi kumfikia mwanamke huyo. Alimpisha pembeni kidogo, kisha Diana akakutana na ngumi moja ya kifua. Alidondoka vibaya sana. Yeye mwenyewe bado hakuwa anaelewa kwamba alikuwa amepigwa muda gani. Kupigwa kwake ndiko ambako kulikuwa kumefanya vijana wake kuweza kuingilia mtanange huo. Wanaume waliamua kushambulia kwa pamoja, lakini walijua kabisa kwamba kushindana mwanaume huyo ilikuwa ni kazi ngumu. Hivyo alipaswa kwenda kwa mahesabu makali sana, tena kwa kushambulia kwa pamoja, kwa sababu kwa mtu mmoja mmoja wasingeweza kufanya jambo lolote ile zaidi, wangeishia tu kuwa wote hapo hapo. Jaden ndiye ambaye alikuwa mbele, mkono wake ulikuwa unazunguka kwa kasi ya ajabu sana akiwa na kisu. Waliamua kutumia silaha hizo kwanza ili kumlegeza mwanaume huyo. Gavin alijivuta nyuma mpaka katimua vumbi eneo kujipa balance nzuri. Mkono wa Jaden mrisho ukiwa na kisu ulikosa pua yake kidogo. Alikanyaga chini kwa nguvu akajigeuza kwa kasi sana hewani ambapo alitua nyuma yao na kugeuka. Ambaye alikuwa yuko nyuma kabisa alikuwa ni Kripen. Aligeuka baada ya kuona mtu wake ametua huko, lakini wakati akiwa anatua alikutanishwa na mguu mzito sana kwenye kifua chake mpaka alitema damu. Alidondokea mbali mwanaume yule mpaka wenzake wakawa wameshangazwa na hiyo hali. Ilionekana miguu ya Gavin ilikuwa ina nguvu ambazo hazikuwa za kawaida kabisa, lakini hilo alikuwatisha, alikuwakatisha tamaa kabisa, bali ilikuwa limewapa hasira. Wakati huo hata Diana alikuwa amenyanyuka pia na kupanga mkono wake. Ni Tigana ambaye alikuwa amefanikiwa kuingiza buti lake kwenye kifua cha Gavin. Limuingia sawa sawa mpaka alirudi nyuma hatua kadhaa. Aliinama na kuinua uso wake kumtizama mwanaume ambaye alikuwa amefanikiwa kufanya hivyo kwenye mwili wake, kwa sababu haikuwa kawaida kabisa jambo kama hilo kutokea. Ni kama walimhakikishia kwamba walikuwa na uhitaji wa mchezo. Hilo lilitokea baada ya Bariki kumkosa na kisu kwenye shingo yake. Maana yake ni kwamba walikuwa wamedhamiria kweli kuweza kumuua. Lilikuwa ni kosa hilo. Salvanos Deokarius aliinama akiwa anakuja kwa kuzungusha miguu yake kwa nguvu kubwa sana. Aliruka sarakasi kadhaa na kutwisha mguu wake kwenye bega la Gavin. Mguu haukufika begani kwa sababu ulidakwa na kuvutwa, akabaki akiwa anaelea. Alipokea ngumi tatu kwenye uso wake, uso ulichakaa vibaya sana, kadondoka chini akiwa na koroma. Wenzake waligeuka kumwangalia kwa muda, hali yake haikuwa njema japo alijikaza kusimama. Zile hasira zake ndizo ambazo zilimfanya awe wa kwanza tena kurudi kwa mwanaume huyo. Kurudi kwake ikawa ni safari yake ya mapema kabisa kwenda kuzimu. Alienda bila balansi ya kueleweka. Aligeuka na mateke mawili mfululizo, alishia kupiga hewa. Aliinama na kujigeuza kwa kujiviringisha, lakini alijikuta akiwa anapiga hewa. Hakumuona mhusika. Kasi ambayo Gavin alikuwa anatembelea nayo haikuwa ya kawaida naye. Alibaki akiwa amedua tu mpaka alipokuwa amehisi kuna mtu yuko nyuma yake. Aligeuka kwa pupa, bahati ikawa ni mbaya zaidi kwake. Alikamatwa kwenye eneo lake la koromeo ambalo lilinyofolewa kikatili kiasi kwamba hata wenzake walianza kuingiwa na uoga. Alikufa akiwa hana msaada wote ule.
Diana alitoa bastola yake na kuirusha risasi nyingi sana kuweza kupiga, lakini alifanya kosa kwa sababu zilishia kwa mwenzao na kummaliza kabisa. Jambo hilo liliwafanya wapanic. Siku zote vitani ukipaniki basi umeshapoteza. Risasi hazikufaa kwa sababu waliona wamezidi kuuana wenyewe kwa wenyewe. Njia bora zaidi kwa hapo ikawa ni kutumia mikono tu kuweza kupambana na huyo bwana mbele yao, japo ilionekana kuwa ni zoezi lenye utata mkubwa sana. Diana alitangulia mbele, alirusha ngumi yake ilitua kwenye tumbo la gavana, wala hata hakumkwepa. Alirusha nyingine ikadakwa na kuvutwa kwa nguvu, alipigwa kichwa ambacho alikisi kwamba kinapasuka. Alirudishwa nyuma kidogo, ngumi ambayo ilikuwa imezama kwenye eneo lake la moyo ilimfanya kushuka. Alikuwa na hema juu juu tena kwa nguvu kubwa kiasi kwamba alishindwa kuhimili kuendelea kusimama, ikamlazimu aweze kukaa. Jaden ambaye alikuwa amechanganya miguu yake kwa kasi, ila kwa bahati mbaya hakufanikiwa hata kumfikia bwana huyo. Alisimama akiwa amekakamaa. Upanga ulizama kwenye shingo yake vibaya kiasi kwamba ulitokezea mpaka nyuma. Ulipokuja kuvutwa hakuwa hai tena. Hayo yote Diana alikuwa ameyashuhudia kwa macho yake akiwa amekaa hana jambo ambalo anaweza kulifanya. Tigan alichoma bastola lake ili ashambulie kwa risasi. Tigan alijirusha juu na kurudi chini kwa kasi ya ajabu, risasi zikapiga hewa. Mkono wake kwenye bastola ulikutanishwa na mguu, bastola ikamponyoka. Gavin aliurusha upanga wake juu kwa nguvu kubwa sana, huku macho yake yakiwa makali sivyo kwa kawaida. Tigan alikuwa amerusha mguu wake, mguu ulikutanishwa na ngumi nzito na kufanya kupinda kiasi. Alipiga kelele ambazo hazikudumu zikabadilika baada ya mkono kuzama kwenye mbavu zake ambayo ilikuwa imevunjwa. Wakati akiwa anashtuka alikuwa anaelekea chini. Gavin alizunguka kwa sarakasi na kutua juu ya Tigan kwenye kifua. Alitapika damu nyingi akiwa na hema kwa mbali mno, lakini wakati huo ule upanga ulikuwa unatua kwenye mikono ya mwanaume huyo. Aliudaka na kuzamisha kwenye moyo wa Tigan. Wanaume hao walikuwa na kufa kama utani, ila ndo hivyo, ndo walikuwa uhalisia wa mambo hayo. Wanaume watatu mpaka wakati huo walikuwa hapo kwenye hali mbaya sana. Ni Krepin na Bariki Dumba ndio ambao walikuwa wamesimama, japo nao pia walikuwa hawako sawa, kwani alikuwa amewapitia mara ya kwanza. Bariki alikuwa na uchungu ambao alitakiwa kuulipa. Tigani kwake alikuwa ni zaidi ya kaka. Alipiga makelele akiwa anatokana na kumfuata Gavin, kwani hakuwa mbali. Kisu kilirushwa huku naye akiwa anakuja, lakini wakati anafanya yote, Gavin naye alikuwa ametuma upanga wake ambao ulikatisha safari ya Bariki. Ulizama kwenye paja lake. Mwanaume huyo alitua karibu alipokuwa Bariki, alimtisha, hakuwa anaweza kwenda pote pale. Aliutua mguu wake kwenye goti likapinda. Aliuvuta upanga wake kwa nguvu na kuitua ngumi yake usawa wa shingo. Bariki alishuka chini akiwa anagugumia, lakini muda huo huo alikaa kimya. Ni Krepin ambaye alikuwa anajishauri kama ashambulie au aondoke eneo hilo, kwani alikuwa amebaki mwenyewe, lakini misingi ya kazi yake haikuwa ikimtaka kabisa ya kuweza kukimbia kwenye eneo la tukio. Akajishauri, alishangaa upanga ukiwa unakuja upande wake. Ulitua kwenye kifua, lakini bahati nzuri ulikuja kwenye kishikio. Alipata maumivu makali sana, kwani upanga huo ulikuwa ni mzito kweli kweli. Mwanamume huyo mbele yake Gavin alimfikia mara moja. Wakati akiwa anarusha ngumi yake alipigwa na kitu kizito sana kwenye tumbo, ulikuwa mkono. Zilifuata ngumi tatu kwenye kifua, alidondoka na kupoteza fahamu muda huo huo. Diana alikuwa anajivuta chini alipokuwa, akiwa hana hata ujasiri wa kuweza kunyanyuka ili apambane na bwana huyo ambaye alikuwa mbele yake. Alikuwa amepoa tayari, lakini hiyo nguvu ya kusimama ndio ambayo haikuwepo kabisa. Alikuwa na hema na kumeza mate kama kibaka ambaye alikuwa amefikishwa jela kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake. Mambo ambayo aliyaona hapo kwa muda mfupi alikuwa yanataka sana moyo kuweza kuyavumilia na kujifanya hujaona, alafu usimame kupambana na bwana huyo. Alikuwa anajivuta kwenda nyuma mpaka pale ambapo alikuwa amekita kwenye jiwe kubwa. Alijua kabisa hana sehemu nyingine ya kuweza kwenda. Ujivuni wake na maamuzi yake ya kijinga ndio ambayo alikuwa amemfanya wakati huo kuishia sehemu mbaya sana kama hiyo. Maamuzi yake yalikuwa ni ya kipuuzi na kwa wakati huo yalikuwa yamemtokea puani. Angefuata ule ushauri ambao alikuwa amepewa kwa mara ya kwanza singekuwa kwenye majuto. Mpaka wakati huo alikuwa amewapoteza vijana wake watatu na wawili hali zao hazikuwa zikieleweka vizuri, huku yeye pekee ndiye ambaye alionekana kuwa mzima wa afya kabisa kiasi kwamba alikuwa anaweza hata kusimama na kuondoka eneo hilo. Gavin akamsogelea pale alipokuwepo. Nimekwambia mapema kuhusu hili bibie. Haya maisha muda mwingine huwaga yanawapa watu somo muda ukiwa umeenda ndo kama hivi.
Dakika kadhaa tu nyuma nimetoka kukupa ushauri wa jambo gani la muhimu wewe kuweza kulifanya, ila umedharau na kuleta ujuaji. Maamuzi yako ya kipumbavu kama kiongozi yameponza maisha ya vijana wako. Sijui utakuwa na lipi la kujitetea kuhusu hilo. Ukiwa unaweza kufanya jambo fulani, ogopa sana kutangaza hadharani, kwa sababu kuna watu waga wanamchukulia kila mtu kama mshindani kwao. Hivyo kama wakikujua wewe basi watakutafuta wakumalize. Ndilo kosa ambalo umelifanya kuanza kunitambia mimi. Nikiwa China kuna jamaa niliwahi kukutana naye. Yeye alikuwa anajiamini kwamba anaweza kupiga mtu yoyote duniani, hivyo alikuwa anazunguka kila sehemu, akimkuta mtu mwenye uwezo wa mapigano basi anamhesabia kama ni mshindani ambaye ni hatari sana kwake, hivyo akawa anawaua mpaka siku alipokuja kukutana na mimi. Nilimuua kizembe tu kwa sababu alinidharau. Ile ni kosa ambalo mpaka sasa hivi nina uhakika huko aliko waga analijutia sana. Ile dharau yake ndio ambayo ilikuwa imeondoka na maisha yake, kama wewe hapa ambavyo umewafanyia vijana wako. Ama mauaji hapa ni wewe ndio sababu. Wewe ndio umewaua vijana wako kwa sababu ya ujuaji wako. Ile ni shule zaidi ya kitabu alikuwa amepewa, lakini alikuwa ameanza kuielewa vizuri mkiwa umeenda. Alikuwa na nafasi ya kufanya hivyo mapema, lakini alidharau muda haukuwa rafiki kwake, na ndipo alikuja kukumbuka hilo swala. Gavana akatoka hilo eneo akimwacha Diana mzima wa afya kabisa. Alijua ile hatia ambayo angejikuta nayo ndio ilikuwa ni adhabu yake ya ubishi wake. Jambo lile lingemtafuna maisha yake yote. Diana alibeba miili ya wenzake na majeruhi na kuondoka nao huku akiwa anawaza sababu ya msingi ya kumjibu bosi wake. Kwa kosa ambalo alikuwa amelifanya, hasara ya kuliteketeza kundi lake kwa mkono wake mwenyewe. Hakuwa na uhakika kama kiongozi wake angeweza kumwacha hai, hivyo hakupata hata tone la usingizi. Akajitahidi sana tu kuweza kuhifadhi miili ya wenzake na kuwatibia wale ambao hawakuwa kwenye hali mbaya, kisha akawa amezongwa na mawazo ya sababu ya kumpa bosi wake. Akiwa kwenye hayo mawazo ndipo alipokea ujumbe mwingine mzito na wa kutisha kweli kweli. Alihisi huo ulikuwa ni mbaya kuliko hata ambalo lilikuwa limemkuta na wenzake. Mkurugenzi Othman Micho alikutwa akiwa ameuawa na mwili wake ukawa ulipatikanika kwenye bwawa lake la kuogelea nyumbani. Habari hiyo iliupasua moyo wake. Alikuwa anahisi jambo hilo haliwezekani. Alikuwa anaota, ila hakuwa na uwezo wa kuweza kulibadilisha lolote lile, kwa sababu kama picha alikuwa ametumiwa. Nani ambaye alikuwa amemuua mkurugenzi? Ni swali ambalo hata yeye hakuwa na uwezo wa kulijibu. Alijihisi kuchanganyikiwa, kichwa kilikuwa kizito, akawa amekaa sehemu na kuanza kushusha kilio kwa hisia na uchungu mkubwa sana. Ndio maana wakati huo alikuwa amekaa na kujutia sana uamuzi wake. Kushindwa kwake kuweza kufanya mahesabu na maamuzi sahihi. Na anajiona kwamba alikuwa hana maana tena, alijiona kwamba yeye ndiye sababu ya yote hayo kutokea. Angeweza vipi kupambana na ulimwengu mwanamke huyo na kuibeba hatia ya hayo yote ambayo alikuwa ameyasababisha? Moyo wake ulikuwa mdogo, mambo yale yalikuwa ni makubwa sana, asingewezana nayo. Diana akatoa bastola ambayo ilikuwa ipo kwenye drawer ya meza ambayo alikuwa ameegamia. Alitazama kwenye simu yake ambapo kulikuwa kuna picha za familia yake pamoja na hao wenzake wa The Invisible. Kisha akajipiga risasi. Diana aliamua kubeba maisha yake mwenyewe kwa kujiua kwa sababu ya hatia iliyokuwa moyoni mwake. Hussein Damoga aliyekuwa mlinzi wa rais alishtuka kutoka kwenye usingizi wa kifo. Alikuwa anajihisi uchovu kwenye mwili wake na maumivu makali yalikuwa yakimwelemea. Hakuelewa yuko wapi kwa wakati huo mpaka akili yake inarudi, lakini alielewa kabisa kwamba hali yake haikuwa nzuri hata kidogo. Asingeweza kulidharau jambo hilo. Aliyafumbua macho yake taratibu na kuanza kuangalia. Alikuwa anahisi uwepo wa mtu, na alipokuwa amegeuka upande wake wa kulia alishtuka sana na kujisikia vibaya. Rais wake alikuwa ameketi eneo hilo akiwa anamwangalia kijana wake huyo. Alijisikia vibaya kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kumlinda kiongozi huyo mpaka wakati huo, ila kwa bahati mbaya sana hakuwa na huo uwezo kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya kitandani. Alimwangusha mheshimiwa. Kiongozi, naomba unisamehe kwa sababu nilikuangusha kutekeleza ile kazi. Nilifanya kila ambalo lilikuwa liko ndani ya uwezo wangu, lakini nakiri wazi kwamba yule mtu alikuwa ni hatari zaidi kwa upande wetu. Sikuwa na uwezo wa kushindana naye kwa namna yoyote ile. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa ambao sijawahi kuuona kabisa tangu siku nazaliwa. Najua uliniangusha na ndio maana niko hapa. Nipo hapa ili mimi mwenyewe niweze kulitatua tatizo hilo, Hussein. Leo ni siku ya mazishi ya mke wangu. Wauaji bado wapo wanazurura tu na hawajakamatwa kwa sababu yako wewe. Mke wangu hawezi kurudi tena, sijui kama unanielewa katika hilo swala. Naelewa mheshimiwa. Nakumbuka mtu yule alinipa onyo. Alidai kwamba ananiacha hai ili nikufikishie ujumbe kwako kwa kukupa onyo.
Alinitaka nikuambie kwamba omba Mungu usiwe umehusika kwa jambo lolote lile, na pindi akiwa na uhakika kwa asilimia zote 100 basi hata kuacha hai tena. Hussein, tangu lini umefundishwa uoga namna hiyo? Tangu lini ukawa dhaifu kiasi kwamba unakubali hata kumtisha bosi wako? Unamtisha mtu ambaye amebadilisha maisha yako mpaka ukaanza kuonekana kama mtu mbele ya watu? Sikutegemea hata siku moja hili kutoka kwenye kinywa chako. Umekuwa miongoni mwa wanadamu ambao bado wanaendelea kunishangaza sana hapa duniani. Mheshimiwa, siongea hapo kwa sababu tunakutisha. Unajua kabisa mimi nakuheshimu kwa kila jambo ambalo umenifanyia kwenye maisha yangu. Wewe ni rais wangu ambaye nimeapa kuyatoa hata maisha yangu mimi kwa ajili yako, na kwa hiyo hapo kitandani ulipo ndipo uliapa kwamba utanilinda, sio? Hapana mheshimiwa. Sasa hivyo viapo vinatoka wapi? Nisamee kiongozi. Nikusamee baada ya mabalaa kunitokea mimi. Unaweza ukanirudishia mke wangu labda? Unaweza ukairudisha ile furaha ambayo nilikuwa nayo mwanzo? Jibu ni kwamba hauwezi. Na wewe ndiye ambaye nilikuamini kwamba ungeifanya hii kazi kwa weledi mkubwa sana. Nilijaribu kadri ya uwezo wangu mheshimiwa. Haukujaribu, kwa sababu kama ungejaribu basi usingelikuwa hapa muda huu na kuanza kusifia sifia kila ambaye unakutana naye huko. Sikutaka kuonekanika muongo kwako, na ndio maana nimekuambia ukweli mheshimiwa. Ukweli kwamba Gavin Luka huenda muda wote atafika kwako. Kwa hiyo una imani rais wa nchi anaweza kuvamiwa? Na imani na ulinzi wako, ila sina imani kama kuna mtu ambaye anaweza kumzuia yule mtu. Ana nini cha ziada ambacho kimekutoa imani na ule ujasiri wako Hussein? Ni kwa sababu huenda hujamuona mheshimiwa. Kuna binadamu ambao wanaweza kuhimilika hata ikiwa mbele yako, lakini sio yule mtu. Sina uhakika kama yeye ana moyo wa kawaida kama sisi. Ulifanya kosa kubwa sana ambalo hukutakiwa kusamehewa kabisa. Mara kwanza nilikuwa napanga nikupe msamaha na nafasi ya mwisho, lakini sidhani kabisa kama unastahili hata kupewa hiyo nafasi yenyewe. Mheshimiwa, najua nimekukosea pakubwa sana na kukukwaza, lakini sio sababu ya mimi kukuambia uongo, kwa sababu kufanya hivyo nitakuwa nahatarisha maisha yako, jambo ambalo sitaki litokee. Kwa hiyo kwako ujasiri ni kukaa hapa na kuanza kumtisha rais wako, si ndio? Asina maana hiyo mheshimiwa, lakini mimi ndo ambaye naona hivyo. Kama kuna sehemu ambayo nimeongea vibaya, naomba unisamee, na nipo tayari kubeba adhabu yoyote ile ambayo utanipa kwa makosa yangu na kushindwa kumleta yule mama kwenye mikono yako. Una uhakika na ulichokizungumza? Ndio mheshimiwa. Hii ni sehemu ya kazi yangu, hivyo najua sheria inasema kama nikifanya kosa basi inatakiwa pia niwe tayari kupambana na matokeo yoyote yale ambayo yatakuja mbele yangu. Unajua kabisa kama una familia Hussein? Ndio mheshimiwa. Vipi kama mkeo akilipa kwa niaba yako? Mheshimiwa, sijakuelewa. Umesema upo tayari kubeba adhabu yote kutoka kwangu, na ndio maana nimekuuliza kama mkeo anaweza kuilipa kwa niaba yako. Hapana kiongozi, naomba usifanye hivyo. Hakuna sehemu ambayo nimesema jambo lolote lile. Mimi nimekuuliza wewe swali. Hivyo ni jukumu lako kuweza kunijibu kwa usahihi zaidi. Akosa nimefanya mimi mheshimiwa na sio mke wangu. Basi utachagua wewe kama mkeo alipe au wanao. Mheshimiwa, tafadhali fanya lolote baya uyabebe maisha yangu, ila familia yangu haihusiki kwa lolote lile kwenye hili. Lakini nakumbuka kabisa Hussein, niliwahi kukufunza kuhusu jambo hili. Kuna wakati familia zetu waga zinalipia gharama kubwa sana, tena kwa makosa ambayo tunayafanya sisi hata kama wao hawana hatia. Wewe ndiye ambaye umefanya kazi ya kuyabeba maisha ya watu wengi sana na familia zao ambazo ziliwahi kunikosea mimi, tena ulikuwa unafanya kazi hiyo bila hata kuuliza, kwa sababu ulijua ni amri na ulikuwa ni wajibu wako kufanya hivyo. Unataka kuniambia kwamba haukuwahi kuwaza kama zile familia hazikuwa zimehusika kwenye madhambi ambayo walikuwa wanayalipa? Kiongozi, najua hilo. Naomba yachukue maisha yangu, lakini usiguse familia yangu tafadhali. Hussein, kama ingelikuwa rahisi namna hiyo basi mpaka sasa hivi mke wangu pia angelikuwa yuko salama. Kuna watu inatakiwa walipe madhambi ya watu wengine ili maisha yaweze kwenda. Kama kila mtu atakaa sehemu kwa kutia huruma tu, basi niamini mimi hii dunia haifiki popote pale. Kuna muda haijalishi kwamba una hatia au hauna hatia, ila utahukumiwa tu na utalipa kwa ajili ya watu wengine. Taifa kubwa tu kama Marekani, 70% ya watu wake wapo jela na hawana makosa. Sasa kwa nini wapo jela? Walishindwa kulipa gharama za kuachiwa huru, wakawa hawana namna zaidi ya kuingia huko. Haijalishi huko tu, hata hapa kwetu ipo hivyo. Kuna watu wengi sana hapo magerezani na hawana hatia yote ile. Kuna watu hapo kule kwa sababu walikuwa wamewakosea watu wenye nguvu. Kuna watu hapo kule kwa sababu walikuwa wamezibeba kesi za watu wenye pesa. Kuna watu hapo kule kwa sababu ya maamuzi mabovu ya mahakama. Kuna watu wapo kule kwa sababu tu Mwanasheria anayejua vizuri sheria aliamua kumfunga mnyonge ambaye haelewi lolote ile kuhusu sheria. Hivyo asingeweza kushindana naye mahakamani. Unahisi mamlaka hatujui yote. Lakini kwa nini hao watu wanaendelea kuwepo kule wakati hawana hatia? Umenivua nguo Hussein. Umenifanya nijihisi rahisi dhaifu sana kwa sababu nilikupa kila rasilimali ambazo ulikuwa unahitaji, alafu taarifa ambayo unaniletea hapa ni kwamba au kumpata yule mama. Tena haujaishia hapo, unaanza kunitishia kabisa bila uoga tena mbele yangu mimi mwenyewe na kumsifia huyo mtu wako, alafu wakati huo huo unategemea mimi nifanye vile ambavyo unataka wewe. Kuna maana kubwa ya mtu kuwa kiongozi. Kuna wakati anahitajika maamuzi magumu ili kutoa elimu na funzo. Ni wakati sasa wa kulitoa hilo funzo ambapo nina imani hata wenzako hawatafanya kosa kama ambalo umelifanya wewe. Litakuwa ni somo na kwa watu wengine. Bila kufanya hivi si kwamba anaweza kufanya kile anachojisikia kisha atatokea tu anakojua mwenyewe kirahisi tu na atakuja kunitongoza hapa kirahisi tu na nitamuelewa. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kuwa funzo kwa wengine kwa sababu ni mtu ambaye nilikuweka karibu na mimi na kukuamini sana. Hussein alijua kwenye maisha kutumika kama funzo kwa watu wengine ni moja kati ya vitu vya hatari mno tena isivyo kwa kawaida. Hivyo alielewa jambo ambalo lilikuwa linaenda kutokea kwa wakati huo. Mwanamume alikuwa anatakiwa kutumika kama mfano ili kuhakikisha kwamba wengine hawafanyi makosa kama hayo. Unaweza kuniahidi kwamba angalau utaonea huruma basi hata wanangu? Aliongea akiwa anashusha machozi pale kitandani ambapo alikuwepo. Kiuhalisia ni kwamba sina mpango wa kumuua yeyote yule kwenye familia yako zaidi yako wewe. Lakini mkeo lazima alipe jambo hili na unatakiwa ulishuhudie kwa macho yako, kisha baada ya hapo ambaye atakufa ni wewe tu Hussein. Na kama huwezi kulishuhudia jambo hilo basi hapo sitakuwa na namna zaidi ya kuua familia yako yote. Ni maneno mazito ambayo rais alikuwa anayazungumza wakati huo. Hussein alimuelewa kiongozi alichokuwa anakimaanisha. Moyo wake ulianza kwenda mbio sivyo kwa kawaida. Siku hiyo aliona hasara za kuwa mwanamke mrembo mbele za watu. Maana ya mheshimiwa ni kwamba bwana huyu alikuwa anatakiwa kumshuhudia mkewe wa ndoa akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine, jambo ambalo hakuwa na uhakika kama angeweza kulihimili, lakini alipewa chaguo kwamba akifanya hivyo basi mkewe na wanaye wangeachwa hai, lakini kama angegoma basi wote wangelikufa naye. Alipewa mtihani mzito ambao haukuwa na uwezo wa kukataa. Bwana alibebwa hapo na kupelekwa ndani ya chumba kingine. Ndani ya chumba hicho kikubwa alishtuka baada ya kumuona mkewe amelazwa kitandani akiwa uchi bila nguo yote ile. Alipiga kelele kuweza kuwaasa wasifanye jambo lolote hilo baya, hata nguvu hizo hakuwa nazo. Mwili wake ulikuwa na makovu mengi sana na majeraha ya kutosha, hata kusimama tu alikuwa hawezi. Alijirusha kutoka kwenye mikono ya wale wanaume na kudondokea chini akiwa hajiwezi kwa lolote lile. Mkewe alikuwa hawezi hata kumwangalia mumewe, naye alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya watoto wao. Hussein alimuona mwanaume mmoja akiwa anafungua mkanda wake na taratibu akiwa anamsanifu. Alikuwa anaenda kula mali ya bure kabisa bila kujitolea jasho. Bwana alivua nguo zote na kupanda kitandani akaanza kujilia tunda kiulaini tu. Hussein alikuwa akishuhudia ukatili huo kwa mtu ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili yake. Ila sasa angefanyaje na bwana huyo ndio mwenye nchi? Alilazimika kukubali maumivu ili kuweza kuwalinda watoto wake. Mwanamume huyo alimaliza nusu saa nzima akiwa anamfanya mwanamke huyo kutoa miguno. Bila shaka hata yeye alinogewa akawa amesahau kama alikuwa na bako kwa nguvu. Jambo hilo lilikuwa linampa maumivu makali mno Hussein ambaye bila kutarajia alipigwa risasi nyingi sana. Zoezi hilo lilifanywa na rais mwenyewe kwa sababu hakuwa na imani tena na kijana wake. Alihisi alimfanyia usaliti na kosa kubwa sana kusifia watu wengine wakati yeye mwenyewe yupo. Baada ya kuhakikisha kama amemaliza zoezi hilo, alitoka sasa kwenda kujiandaa kwa ajili ya kumpumzisha mkewe. Jambo moja ambalo rais alikuwa amefanya kosa ni kuingia kwenye hiyo nyumba bila kufanya ukaguzi. Eneo hilo mkuu wa majeshi alikuwa amemhakikishia kwamba ndilo alikuwa amehifadhi kijana wake baada ya kumkuta akiwa yupo kwenye hali mbaya. Eneo hilo lilikuwa na kamera za siri kila sehemu ambazo ilikuwa ni taa za mwanga ambao ulikuwa unamulika humo ndani. Rais kwa sababu alikuwa na jazba na mihemuko alisahau kabisa kuangalia yote hayo, hivyo alinasa kwenye mtego. Maana yake ni kwamba kila ambalo alikuwa analifanya humo ndani lilirekodiwa. Haikuwa hali nzuri kwake. Lengo la mkuu wa majeshi kufanya hivyo, alikuwa hana uhakika na mambo yake kwa wakati huo. Alianza kuiona hatari kila kona ikimzunguka, hivyo alikuwa ameanza kujitengenezea usalama wake mapema sana. Alijua kuna siku rais huyo angelikuja kujua ushenzi ambao alikuwa anaufanya, hususani baada ya kuanza kuwa na mashaka naye, baada ya kuonekanika kwamba alikuwa amerudi ndani ya lile eneo ambalo walienda wote kwa mara ya kwanza. Hivyo alikuwa anajipanga ili kama kulikuwa na hatari yote ile baadaye azitume video hizo kama kinga kwa.
Kwani alitambua rais akija kumzingua basi angetishia kumlipua nazo, basi angejua hata zingine ambazo zingefuata baadaye. Ilikuwa ni siku ya msiba wa mke wa mheshimiwa, ni siku ambayo kama taifa lilikuwa na harakati nyingi mno kwa ajili ya kumpumzisha First Lady. Ni siku hiyo hiyo ambayo mheshimiwa alikuwa ametoka kufanya ushenzi. Alitoka kumuua mlinzi wake mwenyewe tena kwa umdhalishaji mkubwa sana, akidai kwamba alikuwa anatoa somo na kwa wengine ambao walikuwa wanatizama. Rais huyo alifanya hotuba yake kwa masikitiko makubwa mno. Masikitiko yake yalikuwa juu ya kumpoteza kipenzi cha maisha yake. Alidai kwamba hana nguvu ya kufanya jambo lolote, lakini ilimbidi kufanya hayo yote kwa ajili tu ya Watanzania. Alidai kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana taifa lake, na ndio sababu licha ya mkewe kuweza kufariki bado alikesha kwenye ofisi kuweza kulipigania taifa lake. Siasa ulikuwa ni mchezo mchafu sana, na Rais George alikuwa miongoni mwa wachezaji wa hiyo michezo. Mabibi na mabwana, ndugu zangu wa Tanzania na wageni waalikwa kutoka pande zote za dunia, leo ni siku ya simanzi sana kwangu, kwa familia yangu, lakini pia kwa Watanzania wenzangu. Mimi nimempoteza mke wangu, Watanzania wamempoteza First Lady wao, lakini dunia imempoteza ndugu, rafiki na mpendwa wao, na ndio maana wote tuko hapa kuweza kumwaga kwa mara ya mwisho. Msiba sio kupoteza wala sababu ya kilio. Msiba ni ishara ya ushindi kwa watu werevu, na msiba upo kwa ajili ya kuhakikisha watu wanayakumbuka maisha baada ya kifo. Kifo kinatukumbusha umuhimu wa watu kipindi walipokuwa wako hai. Kifo kinatupatia somo la kuweza kuyafurahia maisha, lakini kifo kinatupa pumziko la milele kwa mtu baada ya kuzongwa na masaibu ya ulimwengu, yale ambayo kila siku yanawachosha tu watu. Sasa kwa nini mtu akifa ionekanike kama ni mateso? Hii haiwezi kuwa sawa. Mtu akifa ni ishara ya ushindi. Mke wangu mpendwa amenitoka, lakini kwa sababu ya uzalendo wangu uliotukuka, kwa sababu nalipenda taifa langu kuliko jambo lolote lile, bado nimekesha ofisini nikifanya kazi. Nimefanya hivyo kwa uzalendo, lakini pia kumkumbuka mke wangu enzi za uhai wake. Alikuwa ni mkono wangu wa kulia kwenye kazi. Ni yeye ambaye alikuwa amenitaka kila siku niweze kupambania na kuwapigania Watanzania kwa namna yote ile. Hivyo kama ulikuwa unaona rais wako anafanya vizuri kwa kila siku, basi ujue kwamba nyuma yake alikuwepo mwanamke ambaye alikuwa anamfanya yeye kuwa bora kila siku. Najua kwamba kuna bazazi ndiye amehusika kuyafupisha maisha ya mke wangu. Sikatai kwamba kifo ni ushindi, ila ni ushindi mzuri pindi mtu akifa kwa mapenzi ya Mungu. Binadamu hatakiwi kabisa kuyafupisha maisha ya mwenzake, kwa sababu kuna siku hata yeye pia atakuja kufa. Kwa hiyo rasmi natangaza zawadi ya shilingi bilioni 1 ya Kitanzania kwa atakayekuwa amefanikisha kumpata Sarah Martin ambaye ndiye alihusika na tukio la kumuua mke wangu, tena kwa kumdhalilisha hadharani. Hakujali kama huyu ni mke wa rais, yeye alitimiza adhima yake, lakini hakuishia hapo tu, bali alifanikiwa kuona wenzake wa karibu akiwemo mwanajeshi ambaye inadaiwa kuwa ni mpenzi wake Nixon. Hivyo mwanamke huyo ni hatari na hafai kabisa kuwepo kwa jamii yetu. Najua jeshi la polisi na jeshi la nchi wapo kumtafuta jambazi huyu muuaji ambaye na imani watampata, lakini nimetoa zawadi hiyo kwa ambaye atamuona mara moja na kutoa taarifa haraka mahali husika ili apatikanike haraka zaidi kabla hajaua mtu mwingine. Mkumbuke tu kumficha huyu mtu ni kuikaribisha hatari kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu anaweza kuua watu wengine wengi tena. Kama amemuua mke wa rais, hashindwi kumuua mtu wa kawaida mtaani, hivyo ni hatari popote pale alipo. Mnatakiwa kumripoti mapema sana. Kupitia msiba mke wangu, nataka niwape somo dogo la maisha. Miaka zaidi ya 100 iliyopita kuna hadithi ya kijana mmoja ambaye alirudi nyumbani akamkuta mamake akiwa analia. Alipomuuliza mamake sababu ya kulia kwake, alimpa taarifa mtoto huyo kwamba mume wake amefariki, yaani baba yule mtoto. Kijana yule mdogo hakushtuka wala habari ile haikuonekana kabisa kuwa mbaya kwake. Alitabasamu kiasi kwamba alimshtua mpaka mama yake. Hata ungelikuwa wewe lazima ungeshtuka. Unamwambia mwanao kwamba babake amekufa, yeye anafurahia. Lakini yule kijana hakuwa mjinga kufanya vile. Kuna sababu kuu mbili ambazo zilimfanya kuwa mtulivu na kutoa lile tabasamu. Baada ya pale ndipo alikuwa amemtaka mamake ampeleke ulipokuwa mwili babake. Mama huko akiwa na maswali mengi sana kichwani, alisimama kishingo upande na kumuongoza bwana mdogo huyo mpaka chumbani mahali ambako ulikuwepo mwili babake ukiwa hauna uhai. Baada ya kufika aliubusu mwili babake kwenye paji la uso, kisha akamgeukia mamake akiwa anabubujikwa na machozi kwa wingi sana na kumuuliza, "Mama, unajua kwa nini kifo cha baba hakijanishtua zaidi ya kutabasamu?" Mama akiwa na kwikwi kwa kilio Cha muda mrefu, alijibu kwa sauti ya chini. Sijui, ila nimebaki tu nashangaa juu ya jambo hili mwanangu. Hakuna sababu kubwa mbili mama. Sababu ya kwanza, babangu aliwahi kunipa elimu kubwa sana kuhusu kifo akiwa hai. Aliniambia kwamba mtu wangu wa muhimu anapokufa sitakiwi kuonyesha udhaifu mbele yangu. Sitakiwi kabisa kuwa mnyonge kwa sababu ni wakati ambao mimi natakiwa kuwa imara kuliko wakati wote ule. Ni muda ambao najua mimi nimekuwa sasa. Natakiwa kuanza kuzivaa changamoto. Kwa hiyo kama na mimi nikianza kujiliza hapa, basi nitakuwa dhaifu kwenye maisha yangu yote, na hilo ni kosa kwa mtoto wa kiume kuwa dhaifu. Mama yule alishangazwa na jibu hilo la mtoto wake ambaye umri wake haukuwa unaendana kabisa na kile ambacho alikuwa anakitoa kwenye mdomo wake. Sababu ya pili mama ni kwamba unapokuwa mwanaume, tambua kabisa matatizo yote ya ulimwengu yanakuwa hapo kwenye mgongo wako, hivyo lemea na kukupoteza kabisa. Kwa mwanaume ina maana kuwa jasiri. Ina maana kubwa ya kuwa faraja kwa wengine, kwa sababu kuna watu ambao hawawezi kuwa imara peke yao. Wanahitaji bega la kuweza kushushia machozi yao. Sasa kama mimi nikiwa dhaifu, nani ambaye atakupa bega la kuegamia wakati wa kulia mama? Ni mimi mwanao ambaye nina jukumu la kufanya hivyo. Niamini mimi mpaka kijana yule anamaliza kuongea, yule mama alizidisha mara mbili yake kulia. Alikuwa ni mtoto mdogo, ila baba yake alimfunza mengi sana mema na kumkuza kwenye misingi sahihi ya kiume. Wakati akiwa anaongea hata yeye machozi yalikuwa yanamshuka, ila alijifunza kusimama kwa ajili ya wengine pindi wakiwa hawana uwezo wa kufanya hivyo kwa uwezo wao wenyewe. Ni funzo gani ambalo umelipata kwenye hadithi hapa ya kijana huyu na mama yake? Ni kwamba mtu anapokufa usitumie muda mwingi kulia, bali utumie muda mwingi kujifunza yale mema ambayo amekuachia ulimwenguni. Yale mema yake ambayo amekuwa akiacha ndio ambayo ni maisha yake ya duniani, na ile ndio alama yake. Hivyo badala ya kuanza kulia, tunatakiwa kusherehekea maisha ya huyo ambaye alipata kuyaishi. Hili ndilo jambo ambalo nalihitaji hata kwa mke wangu. Najua ubora wake akiwa hai. Najua alikuwa ni mwanamke shupavu mbele ya wengi, lakini kumbukumbu hiyo bora sitaienzi kwa ukubwa kama nitatumia muda wangu mwingi kuwa nalia tu au kusikitika badala ya kufurahia mema yake. Na hakika hata yuko aliko atakuwa na furaha zaidi akijua kwamba maisha ambayo aliacha hapa duniani nimeyaishi na kwa pamoja tumeyaenzi vizuri kabisa kiasi kwamba atajihisi hakuna deni hata moja ambalo ameliacha. Na hiyo ndio maana halisi ya maisha na kifo. Bingwa la propaganda, Rais wa Tanzania Mr. George alikuwa mtaalamu wa kucheza na mdomo wake wewe. Ni moja kati ya sababu kubwa ambayo ilimfanya kila siku bwana huyo azidi kuwa na ushawishi mkubwa sana kwa watu. Alitoa hotuba ambayo haikuwa ndefu sana, ila ilikuwa na elimu na ujumbe mkubwa mno ndani yake. Ujumbe ambao alikuwa ameutoa hususan wakati akiwa anasimulia simulizi yake hiyo ya kijana na mama yake mbele ya mwili wa babake, iliwafanya wengi sana kutoa machozi. Unaambiwa watu walishia machozi kwa sababu ujumbe ulikuwa unagusa. Ujumbe ulikuwa unaeleza kwa mapana namna watu wanavyokutana na matatizo mengi, lakini wanachagua kuwa imara wakati wanayapitia matatizo ya namna hiyo. Watu walikuwa wanampigia makofi mheshimiwa. Kwa kweli aliwakosha na hotuba yake. Kuna watu ambao hawakutamani kabisa amalize kuongea, walikuwa wanamtaka aendelee kutoa ujumbe wa namna hiyo, kwani kuna watu walikuwa wangepona zaidi ya pale. Maisha muda mwingine huwaga yanawapa watu machaguo magumu sana. Kuna wakati watu waga wanakuwa wanapitia mambo mengi magumu, lakini hawana sehemu ya kuyasimulia. Hawana mtu wa kuwasikiliza, hivyo wanapopata nafasi kama hiyo kumsikia mtu akiwa anaongea hadharani yale maumivu ambayo wanayo moyoni, waga wanahisi kabisa kwamba ni mahali sahihi pa wao kumwaga chozi, kupunguza uchungu na maumivu. Na ndio sababu iliyokuwa moja kati ya hotuba bora sana ambazo ziliwahi kutolewa duniani. Usingeweza kuiacha hotuba ya Rais George siku hiyo. Ndio maana watu walibaki wakiwa wanalia, lakini kilio ambacho kiliwapa tumaini la ushindi kwenye mioyo yao. Rais George baada ya kumaliza hotuba hiyo, ulikuwa ni wakati wa kumwaga mkewe, hivyo alikuwa anataka kushuka hapo alipokuwepo, lakini wakati akiwa anaanza kuzitupa tu hatua zake, kuna kitu alikiona. Hakuamini kama ilikuwa ni bahati mbaya. Ililazimu kugeuza macho yake kugeukia ule upande ambao alihisi kwamba ameona vibaya. Hakuona vibaya, bali ulikuwa ni ukweli wenyewe kabisa. Alimwona mtu ambaye kwa mahesabu yake hakuamini kama angelikuwa hapo siku hiyo, na kama angelikuwepo basi isingelikuwa kirahisi namna hiyo tena hadharani. Moyo wake ulishtuka na kupiga kwa nguvu, alihisi kuchanganyikiwa, huku wageni ambao walikuwepo kwenye jumba lile jeupe hapo wakiwa wanamshangilia kiongozi huyo kwa hotuba yake bora kabisa. Unahisi alimuona nani eti? Kiongozi?
Alitamka kwa sauti mwenyewe akiwa haamini kabisa. Kama sio kelele za watu waliokuwa wanashangilia basi wangemsikia wakati akiwa anatamka anamuita mtu mwingine kiongozi wakati yeye ndio bosi wa nchi. Natroni Vinza ndiye mtu ambaye alikuwa yuko hapo wakati huo akiwa kwenye suti yake safi. Huyo ndiye alikuwa ni kiongozi mkuu wa kundi The Immortals. Mwanamume huyo aliishi gizani kwa miaka mingi, ila siku hiyo aliamua kujitokeza hadharani kwa mara ya kwanza, tena akiwa hajajifunika kitu chochote kwenye mwili wake. Maana yake ni kwamba alikuwa tayari hata kuonekanika na watu. Eneo la Ikulu alikuwa analijua kila kona kwa sababu aliwahi kuwa rais wa Tanzania. Sasa alifuata nini ndani ya eneo hilo? Rais alibaki kama tayari tu asijue kipi ambacho anatakiwa kukifanya wakati huo. Bwana huyo alikuwa amemtolea tabasamu rais huyo, lakini ambalo halikuwa na kirafiki sana. Hakuwa na amani, hivyo akataka asogee upande ule ili akaongee na bwana yule, kwa sababu ndiye ambaye alikuwa amemweka kwenye nafasi, na kama angeamua kumuondoa basi lilikuwa ni swala la muda mfupi tu. Hakuwa umepita muda mrefu tangu akutane naye kwa mara ya kwanza na kumjua kama ndiye alikuwa ni bosi wao, lakini wakati akiwa na wazo hayo yote alielewa kwamba haikuwa imemzuia mtu huyo kufika hapo Ikulu. Hakujua kwamba huyo mtu aliingiaje bila mwaliko, ila alijua pia hawezi kushindwa kufika ndani ya hilo eneo. Huenda kila kona alikuwa na watu wake ambao walikuwa wanaangalia kile ambacho rais huyo alikuwa anakifanya. Kama alikuwa anaufanya ushenzi, basi ilikuwa inaenda kula kwake muda mfupi tu ambao ulikuwa unafuata. Rais alikuwa anatembea haraka haraka akiwa na walinzi wake kuelekea lile eneo, lakini alipokuwa amefika pale hakumuona yule bwana. Zaidi watu wengi walikuwa wamemsogelea na kumpa pongezi kwa kutoa moja kati ya hotuba bora mno. Alibaki amehamaki asijue afanye nini, alibaki anashangaa tu mawingu na watu ambao walikuwa wanampongeza. Kwake alikuwa anahisi kama vile watu hao walikuwa wanampigia makelele tu kwenye masikio yake. Hakuona kama walikuwa na la maana lolote lile. Aliomba taratibu za msiba zipelekwe haraka sana ili mambo mengine yaweze kuendelea. Hakuona kama kulikuwa na usalama wa kutosha kwa wakati huo. Alikuwa anatakiwa kuingia kazini haraka sana. Basi bwana, unaambiwa muda ulikuwa unakwenda, mambo mengi yalikuwa yakiendelea kutokea. Tanzania ilikuwa inazidi kuingia gizani na mkombozi hakuonekanika alipokuwa. Watu walikuwa wanaendelea kuhamaki namna mitaa ilivyokuwa kimya, huku wakiwa hawaelewi ni nani za mkononi, ila kama ungelikuwa mchezo wa kubashiri basi wengi wangempatia Gavin Luka kuwa bingwa. Bwana aliaminika na kukubalika kwa watu wengi, japo serikali ilikuwa inajaribu kumchafua, ila huo haukuwa muda wake Gavin. Yalikuwa ni majira ya usiku. Pembezoni mwa ufuko wa bahari kulikuwa kuna msafara wa gari tatu aina ya V8 nyeusi. Eneo hilo walikuwepo wanawake wawili ambao ndio walikuwa wanahudhuria nyakati hizo za usiku. Alikuwepo mama mlezi wa Gavin Luka pamoja na mke wa Luka, Nora Hassan. Luka kilikuwa ni kifupisho cha jina la baba yake mzazi ambaye alikuwa anaitwa Lucas Anthony. Alitoa herufi S kama ambavyo Diana aliwaeleza wenzake, ila hata wakati wakiwa wanamtafuta wasije kuwa na uwezo wa kuunganisha tukio hilo na jina lake lote kwa ujumla. Jambo hilo lilikuwa ni moja kwa moja linamweka yeye kwenye sehemu salama kabisa, hivyo ingechukua muda mrefu watu kuweza kulingamua hilo. Nora alielezwa historia ya kutisha familia hiyo kwa mara ya kwanza. Alikuwa ameanza kuwaogopa watu hao mpaka alipokuwa amepewa sababu za watu hao kuishia sehemu kama hiyo, hususan mumewe wa ndoa Gavin mwenyewe. Hakuwa binadamu wa kawaida kama wengine. Kwenye mwili wake alikuwa na kitu cha ziada ambacho kilikuwa kinampa utofauti huo, ila mwisho wa siku hakuwa na namna ya kuupinga ukweli. Hiyo ilikuwa ni familia yake na alikuwa ana binti yao tayari, hivyo wasingeruhusu aende popote pale, kwani alikuwa anaenda kuhatarisha maisha ya familia nzima. Usiku huo alikuwa amemsindikiza mama mkwe wake kwenye fukwe za bahari hiyo majira ya usiku. Eneo hilo alikuwa akienda kila siku kwa miaka kadhaa tangu ajue mwanae na mumewe waliuliwa kwenye eneo hilo. Alikuwa anaenda kwa ajili ya kupata kumbukumbu bora ya maisha ya wapendwa wake. Hali ilikuwa ambayo kwa wakati huo hivyo hakuwa anaenda mara kwa mara, ila siku hiyo aliona kwamba ni wakati bora zaidi wa kwenda kupata kumbukumbu hizo ambazo zilikuwa zinamfanya ahisi kuwa karibu na wapendwa wake. Alikuwa sawa, ila pengine wakati haukuwa sawa ama haukuwa rafiki kwake, kwani hakujua dunia imejiandaa nini nayo. Walikuwa na ulinzi mkali kwa sababu ilikuwa ni familia ya tajiri mwenyewe, Lakini walinzi ambao walikuwa na uongoza msafara huu walikuwa ni wawili tu. Mama huyo alikuwa na mlinzi wake binafsi mmoja, lakini hata mke wake Gavin aliambiwa kwamba alikuwa na mlinzi wake ambaye alikuwa akimlinda yeye kwa siri wakati wote, na mlinzi huyo kwa wakati huo hakuwa wa siri tena, bali alikuwa akionekanika waziwazi. Wote walikuwa wameshuka kwenye gari wakisubiri mama huyo na mkwe wafanya ibada ndani ya eneo hilo, ambapo ingewachukua kama dakika 30 tu kisha wangeweza kuondoka. Wakiwa hilo eneo walishangaa baada ya kuona kuna mlinzi mmoja anadondoka chini. Risasi ilikuwa imesambaratisha ubongo wake, damu ikawarukia mpaka waliokuwa pembeni. Wakati wakiwa wanajiuliza ni nani ambaye alikuwa amewavamia na alikuwa wapi, mlinzi mwingine akadondoka tena, ikawa lazimu ambao walikuwa karibu kwenda kumzunguka mama na mkwewe ili wasizurike, kwani bosi wao asingewaelewa. Msikilizaji, kilichotokea mara hapo basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 14. Nitakujuza tu nini hasa kilitokea. Fabian Mbabuya ndo mtunzi wa simulizi yetu, director niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo andaji. Tukutane katika sehemu ya 14 kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Idaiwe Maiti Yangu. Natumai una enjoy na utaendelea kuenjoy pia katika sehemu zinazofuata. Bye bye. Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 14 ya simulizi Idaiwe Maiti Yangu. Katika sehemu iliyopita ya 13 kwa tumeishia pale ambapo Bi Aurelia, mama mlezi wa Gavin Luka, pamoja na mkewe Nora walikuwa kwa ufukweni mwa bahari kwa ajili ya kumbukumbu za mume na mtoto wa Bi Aurelia. Walikuwa na ulinzi mkali kwa sababu ilikuwa ni familia ya tajiri mwenyewe, lakini walinzi ambao walikuwa wameongoza msafara huo walikuwa ni wawili. Mama alikuwa na mlinzi wake binafsi na mke wa Gavin alikuwa na mlinzi wake binafsi. Wote walikuwa wameshuka kwenye gari wakisubiri mama huyo na mkwewe wafanye ibada ndani ya eneo hilo ambapo ingewachukua kama dakika 30 tu kisha wangeweza kuondoka. Wakiwa hilo eneo walishangaa baada ya kuona kuna mlinzi mmoja anadondoka chini. Risasi ilikuwa imemsambaratisha ubongo wake na damu ikawarukia mpaka waliokuwa pembeni yake. Wakati wanajiuliza ni nani ambaye alikuwa amewavamia na alikuwa wapi, mlinzi mwingine akadondoka tena. Ikawa lazima ambao walikuwa hapo karibu kwenda kumzunguka mama na mkwewe ili wasizulike, kwani bosi wao asingewaelewa. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 14. Mtunzi wa simulizi yetu ni Fabian Mbabuya, director ni niko nyuma ya mic hapo kutoka Simulizi Mix, kukujuza nini kilijili zaidi katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli ya kijasusi Idaiwe Maiti Yangu. Walinzi walikuwa wanadondosha, lakini walinzi wale wakiongozwa na wale wawili walifanikiwa kuwaingiza kwenye gari moja ambalo liliwashwa na kuondolewa kwa kasi eneo hilo. Hata hivyo hawakufika mbali. Gari hiyo iliyumba yumba, alimanusura ipate ajali. Tairi lake moja lilikuwa limepasuliwa vibaya kwa risasi ya mdunguaji ambaye hawakujua mpaka wakati alikuwa yuko wapi. Walinzi walikuwa wanapiga simu kuomba msaada. Upande wa pili walitoa taarifa ya kufika eneo hilo kwa muda mfupi, ila wao walitakiwa kuhakikisha kwa gharama yote ile mama na mke wa bosi wanakuwa salama hata kama wao watapoteza maisha. Risasi hizo zilikuwa zinatokea kwenye mti mmoja ambao ulikuwa uko mita 300 kutoka eneo hilo. Mti huo nao ulikuwa uko ufukweni mwa bahari, lakini upande mwingine kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa yuko juu ya tawi la mti akiwa amejikunja vyema kama nyoka na silaha yake nzito, ndiye ambaye alikuwa analeta balaa hilo. Ile gari ilikuwa imesimama pale pale, hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa ametoka. Wakati huo walikuwa wamebaki walinzi watano tu kwa ujumla wao. Karibu na hiyo gari ilipokuwa walionekanika watu sita wakiwa wanakuja. Watano walikuwa kwenye suti nyeusi, lakini mmoja tu alikuwa amejifunika shuka jeupe pe, sura yake ikiwa inaonekanika kwa mbali kwa sababu pia uso wake haukuwa unaonekana. Wanaume walisogea eneo hilo lililokuwepo hilo gari. Walisimama baada ya kubakisha hatua kadhaa, kisha mwanaume mmoja akasogea mpaka ulipo mlango wa gari hilo. Alifungua kwa nguvu, lakini alirudi nyuma akiwa anatetemeka. Alipigwa risasi nyingi sana kwenye mwili wake akaishia kudondoka. Wale wenzake hawakuwa na wasiwasi kabisa. Hapo ndipo mlinzi mmoja wa wanawake hao alishuka akiwa ameshika bastola mbili kwenye mkono wake. Hizo bastola zao kwa sasa hazina msaada wote ule, kwa sababu kosa moja tu litapelekea wote ambao wapo kwenye hilo gari kufa. Ningekuwa nawataka wote mkiwa mmekufa, basi mpaka sasa hivi hiyo gari ingelikuwa imelipuka mpaka sasa hivi. Ila hawa wanawake na wahitaji wakiwa hai, na ndio maana sijafanya hivyo, lakini Kama utaleta jeuri, mimi sina hasara yote ile kuweza kuwaua kwa sababu hawanihusu. Aliongea mwanaume huyo kwa sauti nzito isiyokuwa na mashaka. Alisogea kidogo, lakini mlinzi ambaye alikuwa na bastola kwenye mikono yake hakumpa hiyo ruhusa. Bado alikuwa akinatafakari maneno ya bwana huyo, na mpaka kuja hapo akiwa hana silaha kwenye mkono wake, maana yake ni kwamba alikuwa na plani yake nyingine, na ndio maana hata yeye hakukurupuka kumshambulia. Watu welevu waga wanaelewa hali kama hizo na ni mwiko kabisa kukurupuka. Eneo hili lina mdunguaji ambaye na hakika utatumia sio chini ya dakika 10 kujua ni wapi alipo. Mdunguaji huyo anajua vizuri kazi yake na ndio maana amewaua walinzi wengi sana ndani ya muda mfupi. Kuanzia sasa nahesabu mpaka 3 hao watu ndani ya gari wanatakiwa kutoka. Vinginevyo watapiga risasi kwenye tenki la mafuta, na unajua kabisa gari lilikuwa limeshika moto wakati wa kuondoka. Kwa hiyo unajua kama akifanya hivyo kitakachotokea nini. Mlinzi huyo alikuwa ameanza kuhema kwa nguvu, jasho lilikuwa linamtoka. Uamuzi ulikuwa ni wake, kuamua kushambulia kisha gari lilipuliwe ama akubali analoambiwa ili waangalie namna nyingine ya kufanya. Wazo la pili lilikuwa liko sahihi. Aliwataka watu hao watoke kwa sababu hawakuwa na njia ya kukimbilia. Walitoka wanawake wawili wakiwa na walinzi wengine wanne ndani ambao wote walikuwa na silaha za moto mikononi mwao kuhakikisha kwamba wanawalinda vyema. Mwanaume huyo ambaye alikuwa anafoka ndani ya shuka lake jeupe, baada ya kuwaona wanawake hao alilivua na kulitupa pembezoni. Mwanga wa taa za gari ulikuwa unamulika vizuri mwanaume huyo. Baada ya kutoa shuka hilo mwilini mwake, ulikuwa unaonekanika vizuri sana kwa sababu alikuwa kifua wazi na suruali. Miguuni alikuwa amevaa sendo za kawaida tu, hakuwa na papara hata kidogo. Mwili wake ulikuwa unatisha kwa mtu wa kawaida kuweza kuutazama kwa sababu ulikuwa na makovu mengi sana isivyo kwa kawaida. Hata uso ulikuwa na alama kubwa sana ya kisu kupita, lakini jambo la kushangaza zaidi ni kwamba kwenye kifua chake alikuwa na jina ambalo liliandikwa kwa herufi kubwa, Gavin Luca. Hawakuwa wakimjua, hivyo walibaki wakiwa wanamshangaa namna jinsi alivyokuwa anatisha. Hawakuelewa alikuwa ametokea wapi na alikuwa anataka nini kwao. Nina imani wote mtakuwa mmeshangazwa na ujio wangu sio kwa kirafiki hapa. Najua wote mnashangazwa na michoro yangu hapa kwenye huu mwili wangu. Na hakika mtayapata majibu yangu hivi karibuni, ila kabla ya hilo nahitaji walinzi wote waje wapigane na mimi hapa. Kama wakishinda basi nitawaacha wote muende bila tatizo lolote, ila kama mkishindwa basi nitaamua mimi nini cha kufanya baada ya hapo. Alikuwa anaongea kama anatania vile, ila hakuonekanika kuwa mtu wa utani, alikuwa anamaanisha anachokihitaji. Wewe nani hasa ambaye unaonekanika kuwa mgeni kwenye macho yangu na una tatu ya mwanangu mwilini? Umeuliza swali zuri sana mamangu, ila muda sio rafiki wa kujibu hilo swali. Nimewaelekeza wenzako kwamba kuna mdunguaji umbali kadhaa kutoka hapa ambaye anaweza kuua watu 10 ndani ya dakika moja. Hivyo na uhakika hata kama vijana wako watahitaji kunishambulia na hizo sibastola zao, bado hawawezi kufanikiwa kukuokoa wewe na huyo mwanamke wako hapa ambaye natamani sana kujua ni nani mpaka awepo kwenye hii familia. Unataka nini kwangu? Namtaka mwanao. Una uhakika utampata? Ndio maana nimekuja kwako kwa sababu najua nitampata. Unafanya kosa kubwa sana kuhitaji kunishika mimi. Ndicho ambacho mimi binafsi nakihitaji. Mama huyo hakuwa na namna, walikuwa hapo kwenye hali ambayo haikuwa nzuri kutaka mashindano, hivyo ikamlazimu vijana hao kutumia mkono kumfunga bwana huyo mdomo. Vijana wa kutegemewa walikuwa wawili hapo, na ndio maana hakuwa na wasiwasi, japo hakujua aina ya mtu ambaye alikuwa yuko mbele yake. Mtu ambaye alionekana kuwa na usongo mkubwa sana na mwanae. Davoki Mavambo ndiye ambaye alikuwa yuko hapo muda huo. Ni yule mwanaume ambaye kama kumbukumbu zako ziko sawa, basi utakumbuka kwamba mkuu wa majeshi alifanikiwa kwenda Mlandizi kwa ajili ya kwenda kuomba msaada na ushauri. Yule mtu ambaye yeye alikuwa ameenda kwake kwa ajili ya kumwomba msaada ndiye huyo ambaye alikuwa yuko hapo bwana mwenyewe. Bwana huyo alidai kwamba aliwahi kukutana na Gavin Luca ambaye alimfanyia kitu kibaya mno na kuacha kumbukumbu mbaya kwenye maisha yake kiasi kwamba hakuwa na uwezo wa kumsahau tena. Kwa taarifa yake ni kwamba huenda Gavin alikuwa ashamsahau muda mrefu, kwa sababu mara ya mwisho alipokuwa amekutana naye alimwacha kwenye hali mbaya sana. Alikuwa na uwezo wa kumuua, lakini bwana huyo aliomba kupewa nafasi ya mwisho ya maisha. Aliapa kwamba asingekuja kuonekanika tena mbele ya macho ya Gavin. Alikubali kumpa nafasi hiyo, lakini kwa kumpa alama kila atakapoziona basi asije kumsahau abadani. Na ndilo jambo ambalo lilikuwa linafanyika mpaka wakati huo. Kwenye mwili wake kulikuwa na alama nyingi sana za makovu. Hayakutokea kwa bahati mbaya, bali yalisababishwa na huyo mtu ambaye alikuwa anamtaka kwa wakati huo. Alikuwa na vita na uhasama binafsi na mtu huyo. Mwanaume huyo alikuwa ameishi gizani kwa muda mrefu, ila aliamua kujionyesha hadharani kwa ajili ya kumpata Gavin. Kuna biashara ambayo alihisi kwamba wao walikuwa hawajamaliza vizuri.
Kosa la Gavin lilikuwa ni kumpa nafasi adui yake aishi tena, wakati alijua kabisa kwamba watu wa namna hiyo mara nyingi waga wanaishi na visasi moyoni, hata kama itachukua muda gani bado kisasi hakiwezi kupotea hata siku moja. Alikuwa anajiponza mwenyewe Gavin. Makosa ya kuto kuhakikisha anaikamilisha kazi yake yalikuwa yanamtokea puani. Walinzi walienda wawili kwa kasi wakiwa wanataka kumuonyesha mwanaume huyo kwamba hawakupewa kazi hiyo kwa bahati mbaya. Bwana Mavambo alizunguka kwa nguvu akiwa anaikaza mikono yake. Walinzi hao walionekanika kama watoto wadogo sana kwake. Wakati akiwa anajizungusha walipishana naye. Ili wanageuka walidakwa kwenye shingo zao, zilidakwa akiwa anawanyanyua juu, alizitupa zile maiti mbili. Wote walishangaa, alikuwa na nguvu za ajabu mtu huyo, ikamlazimu mlinzi wa mke wa Gavin kuingilia kati. Kijana huyo alikuwa ni mwepesi mno. Miguu na mikono ilikuwa inafanya kazi ipasavyo. Alizunguka kwa sarakasi nyingi ambapo alitua na mguu wake kwenye kifua cha Mavambo. Akarudi nyuma kidogo na kuinua uso wake. Alipishana na kisu kiwa kinakuja shingoni. Alinama kikambaraza kifuani, aliudaka mkono wa kijana huyo na kuvunja. Kile kisu kilimponyoka akakidaka na kukizamisha kwenye kifua cha kijana huyo, kisha akapitisha shingoni kwa nguvu. Alidondoka akiwa anahangaika. Mwanaume huyo alivua zile sendo zake na kubaki peku. Alinyanyua mguu na kuushusha kwenye kifua cha kijana huyo. Kilivunjika vibaya mpaka eneo la kifua likabaki kuwa bapa yani. Walibaki wawili, yule mmoja hata hakupewa nafasi ya kujianza. Alikutana na kisu cha shingo ambacho kilipenya mpaka nyuma kwenye gari baada ya kutoboa shingo na kupitiliza kulingana na nguvu ambazo zilikuwa zimetumika kukirusha. Kilikita karibu na sehemu ambayo alikuwepo mke wa Gavin ambaye aliishia kupiga kelele kwa uoga. Mavambo alikuwa anaangaliana na mlinzi mmoja mamake Gavin. Vijana hao walikuwa ni hatari mno, lakini kwa Mavambo walionekanika kuwa ni watoto. Hawakuwa saizi yake kabisa yani. Kijana huyo alijifunga kitambaa cheusi kichwani akiwa amekiweka kisu kwenye mdomo wake. Ni yeye pekee ambaye alikuwa amebaki na alijua kabisa kwa mtu ambaye alikuwa mbele yake asingeweza kabisa kupambana naye. Hivyo njia pekee ilikuwa ni kumsubiri Othman afike hapo kuwapa msaada. Ndiye mtu ambaye alikuwa amempa taarifa kwamba alikuwa amevamiwa na mama alikuwa yuko hatarini pamoja na mke wa bosi. Lengo lake alikuwa anahitaji kupoteza muda ili hata kama akifa afe msaada ukiwa umefika tayari. Kitambaa ambacho alikuwa amekifunga ulikuwa ni utambulisho wao, hivyo alikivaa kwa heshima ya mama huyo ambaye kwa miaka mingi yeye ndiye ambaye alikuwa anahakikisha anakuwa salama. Hivyo hata kama angelikufa basi angehesabika kama shujaa aliyefia vitani. Hakuweza kutumia risasi kwa sababu alijua kosa hilo lilikuwa linaondoka na maisha ya wawili hao ambao alipaswa kuwalinda. Alielewa kazi ya wadunguaji vizuri na ndio maana hakujaribu kufanya kosa lolote ile zaidi ya kununua tu muda hapo ukizidi kwenda. Kijana akasogea kwa mahesabu makali kumfuata Mavambo. Alitimua vumbi wakati akiwa ananyanyuka pale alipokuwepo. Huyo uwezo wake ulikuwa ni tofauti na wengine kabisa. Buti lake lilitua kwenye tumbo la Mavambo ambaye alirudi nyuma, lakini wakati akiwa amezubaa kisu kilitua kwenye tumbo lake, ila hakikuzama ndani. Kilitoboa sehemu ndogo sana ya tumbo lake kiasi kwamba mpaka kijana huyo alipigwa na butwa. Hakuelewa mwanaume huyo alikuwa na uwezo upi kiasi kwamba kisu kisiwe na uwezo wa kupenya kirahisi anapokuwa amelikaza tumbo lake. Alitua chini akiwa amebeba pointi zake zote tatu muhimu. Alikishika kisu vyema akiwa na hema. Shughuli ilikuwa mbichi kabisa. Alisogea kwa hesabu kali sana. Alidunda na kugeuka kwa sarakasi. Mguu wake haukufika kwenye mwili wa mtu huyo, ila ni yeye ambaye alikuwa amerudi alikotoka. Alijibamiza kwenye gari akiwa anatoa damu kwake. Hakupenda kujibamiza, bali ni nguvu ya ngumi ambayo alikuwa amepigwa ndio ikamrudisha kule alikokuwa ametoka. Asingeweza kabisa kushindana nayo. Iliuzidi uwezo wa mwili wake. Alikirusha kisu chake kwa nguvu kwa Mavambo, alikidaka kwa vidole viwili tu, kisha akakirudisha kwa kijana yule ambaye alikuwa anakimbilia alipo. Kilizama vibaya kwenye kifua chake kiasi kwamba hata ile kasi yake ilipungua. Hivyo akafika tofauti na mahesabu yake alivyokuwa. Alipigwa mtama mzito akakosa kabisa balance, alipigwa na goti la kifua. Alitapika damu huku akiwa anadondokea kwa wale wanaume ambao walikuja na Mavambo eneo hilo, nao wakamrudisha tena hewani. Ilisikika tu sauti ya mwanamama Aurelia akisema no. Ni wakati ambao aliona kijana huyo shingo yake inatenganishwa kikatili sana. Wakati anarudishwa, Mavambo alipitisha mikono yake kiunoni akawa ametoka na mabapa mawili, na kwa sababu kijana huyo hakuwa na balance vizuri, vilizama kwenye pande zote za shingo yake na kisha vikazungushwa na kukutanishwa katikati. Shingo ilikuwa haifai. Vilichomolewa kwa nguvu na kuchomekwa kwenye mdomo wake. Habari yake iliishia hapo.
Walinzi wote wakawa wamepotea kwenye mkono wa bwana huyo ambaye alikuwa na nguvu na mafunzo ya ajabu sana kwenye mwili wake. Zamu yake sasa kuweza kulipa. Aliongea Mavambo akiwa anawataka vijana wake waweze kuwabeba wanawake hao ili waondoke nao. Sijui ni aina gani ya kifo ambacho atakuua. Aliongea mwanamama yule akiwa anabebwa kwa nguvu. Nitasubiri nione. Mavambo aliongea kwa jeuri wakati huo alikuwa anaondoka mara hapo. Zilipita dakika 5 tangu tukio hilo liweze kutokea na ndipo Othman alikuwa anafika eneo la tukio akiwa kwenye mwendo wa kasi sivyo kawaida. Alikuwa na wasiwasi mkubwa mno kwenye moyo wake kwani hakutamani jambo ambalo alikuwa analiwaza liweze kutokea. Alishuka kwenye gari ikiwa haijasimama vizuri huku akiwa anaita kwa sauti na kukimbia kwa sababu alikuwa anajua mahali ambapo alikuwepo, lakini alikuwa amechelewa. Aina ya mauaji ambayo aliyakuta lile eneo yalimsikitisha kweli kweli. Alikagua kila gari, hakuona mtu yeyote yule. Aliwagusa watu wale na kugundua kwamba miili yao ilikuwa ya moto bado. Kwa maana hiyo ni kwamba walikuwa wameuawa muda mchache tu uliokuwa umepita. Alikimbilia kila eneo la karibu na eneo hilo akiwa anaita kwa nguvu, lakini hakuna kitu alifanikiwa kukipata. Alirudi kwenye eneo lile akaanza kuwakusanya wenzake ili awapakize kwenye gari na kwenda kuwazika kwa heshima. Aliamini kwamba hawakustahili kabisa kufa vifo vya kikatili namna hiyo. Othmani Chunga alipiga magoti kisha kama amepiga kelele kwa sauti kubwa sana kiasi kwamba kama kulikuwa kuna mtu wa karibu ndani ya lile eneo basi alimsikia vizuri kabisa bila tatizo. Usiku ulikuwa unazidi kuwa mzito na ilikuwa ni siku kwa ajili ya msiba wa mke wa rais, lakini mkuu wa majeshi alishiriki msiba huo kama vile alilazimishwa. Hakuonekana kuwa mtu ambaye alikuwa anavutiwa nao sana, jambo ambalo lilimshtua hata rais mwenyewe. Hakuwa akimuelewa vizuri mtu huyo, alikuwa anahisi kulikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa liko nyuma ya pazia na watu wengi hawakuwa wakilijua. Alimpigia mtu huyo simu lakini simu yake ilikuwa inatumika. Alichukizwa mno na jambo hilo. Rais mwenyewe hakuwa sawa kabisa tangu mchana wa siku hiyo aweze kumuona kiongozi wa eneo hilo. Hakuona kama mambo yalikuwa yako sawa, hivyo alihitaji kumdodosa mkuu wa majeshi ili kuona kama alikuwa na taarifa za kutosha aweze kumpatia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alisonya na kumpotezea, lakini wakati huo simu inaita, mkuu wa majeshi alikuwa anaelekea nyumbani kwake. Hakuwa kinyonge kiongozi, bali alikuwa akilindwa na makomando 9 kila anakokuwa anatembea kwa sababu aliambiwa kwamba hakuwa salama. Akiwa barabarani anatoka kwenye mizunguko yake, alimpigia simu kijana wake kutaka kujua kama alikuwa yuko wapi kwa wakati huo, na ndio wakati ambao rais alikuwa anapiga simu hiyo, hivyo ikamkutia akiwa anaendelea kuongea. Bashir, uko wapi kwa sasa? Nipo karibu na nyumbani kwako bosi, nimekuja kukusikiliza, nafikiri ndani ya dakika 10 nitakuwa nimeshafika hapo. Safi, na kazi ambayo nahitaji nikupatie mimi nafika ndani ya dakika kama 20 tu zijazo. Kwa hiyo nisubiri nje, nafika mara moja. Sawa bosi. Alimaliza kutoa maagizo kwa kijana wake mtiifu, kisha akawa ameikata simu hiyo na kuingia na kuangalia simu zilizokuwa zimeingia wakati akiwa anaongea na simu hiyo. Alikutana na simu ya rais. Alisonya huku akiwa anaipiga simu hiyo. Mheshimiwa alipokea kwa na jazba kali sana. Wote walikuwa wanajijua kabisa kwamba alikuwa ni vibaraka tu na ni basi tu mmoja alikuwa na nafasi kubwa kumzidi mwenzake, ila mwenye nafasi ndogo alikuwa anataka kuanza kujitengenezea ufalme wake bila hata mwenzake kujua wala hata kushtuka. Hello mheshimiwa, aliongea baada ya kupiga huku akiwa na sauti ambayo ilikuwa ya kujiamini kweli kweli. Naona siku hizi umekuwa na dharau kiasi kwamba unanisubilisha mimi kwenye simu. Asamani kiongozi, alikuwa ni mambo yangu binafsi, ila nadhani kwamba nimekupigia ili tuweze kuongea. Hivi unajionaje labda Medrick? Sijakuelewa mheshimiwa. Namaanisha kwamba unanichukulia mimi kama nani kwako labda? Awe ni rais wa taifa zima na ni bosi wangu pia, kwa hiyo nakuchukulia kwa uzito kama huo. Wote tunajua kwamba sio kweli. Hakuna kitu unaheshimu kuhusu mimi wewe. Hayo umesema wewe mheshimiwa. What? Unajua wago unanidharau sana, ila nimekuvumilia kipindi chote hiki, hivyo kwa sasa hivi sitakubali hizo dharau zako ziendelee kuwepo kwangu. Unajua naongea na nani? Naongea na Mr. George, Rais wa Tanzania. Rais ni kama hakuwa naamini kama alikuwa anaongea na mtu ambaye ni yeye aliyekuwa amemweka kwenye nafasi. Kwa hiyo umeamua kuionyesha rangi yako halisi kwangu, sio? Kama umesema hivyo ni sawa. Sitakusamehe katika hili Sabato. Nitakufanyia jambo baya sana ambalo hujawahi kulifikiria utakutana nalo kwenye maisha yako. Au una uhakika na jambo hilo George? Kwa mara ya kwanza bwana huyo alimuita rais kwa jina lake bila kumpa hata ile heshima ya uheshimiwa. Jambo hilo hata rais mwenyewe lilimshtua kwa sababu mtu huyo alikuwa anaongea kwa dharau sana. Haikuwa bure, haikuwa bure. Lazima tu kulikuwa kuna kitu ambacho kinampa jeuri.
Kuna jambo ambalo unalijua na mimi silijui? Sina uhakika. Una issue ya muhimu ya kuniambia George? Ni kitu gani ambacho kinakupa jeuri hiyo? Kwamba unanitisha utanitoa kwenye nafasi. Hauwezi kufanya hivyo bila kuwauliza wakubwa kwanza. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni kibaraka tu hapo ambaye huaga unapenda sana kujificha kwenye mabawa ya hilo jumba jeupe. Ila hauna lolote lile la maana hapo ambalo unaweza kulifanya kwa akili yako. Hivyo usije kabisa ukarudia kunitisha tena namna hiyo, kwa sababu naweza nikakufanya leo leo hii ukaondoka kwenye nafasi yako. Are you stupid? Nisikilize George. Wewe ni miongoni mwa watu wapuuzi tu kuwahi kutokea hapa duniani. Wewe ni mtu mjinga kwa sababu ulishindwa kujiongeza kabisa kupiga hesabu zako vyema. Mimi nimekuelekeza alipo mlinzi wako na wewe umekurupuka kwenda kule bila hata kuumiza kichwa ukafanya ule ushenzi wako pale ndani. Umefanya mwanamke amebakwa mbele ya mume wake kisha ukamuua mumewe, tena ukitishia kabisa mpaka maisha ya watoto wake. Unajua upuzi wako uko wapi? Kushindwa kujua kwamba lile eneo lilikuwa na kamera kila kona, hivyo kila ule umelifanya mle ndani mimi ninalo kwa video. Hivyo naweza kuamua kuisambaza hiyo video na nina imani kwamba hautamaliza hata nusu saa hapo Ikulu, kwa sababu hata mimi mwenyewe kama mkuu wa majeshi nitalazimika kutumia nguvu kutoa. Hilo nimezungumzia kwenye uvunjifu wa katiba ya nchi. Sasa umepiga hesabu itakuwaje kama hii video ikifika kwa wakubwa? Kauli mbiu muhimu ni kwamba hautakiwi kuua watu wako. Wewe umemuua mlinzi wako tena kwa kumdhalilisha, unahisi kwamba watakuacha? Jibu baki nalo mwenyewe. Upumbavu wako mwenyewe ni kwamba alikuingiza mkenge nao kwa umeingia kwenye swala la kumuua mkurugenzi wa shirika la kijasusi la taifa, na mpaka sasa hivi wananchi hata wajui. Unajua hizi habari zikisambaa utakuwa kwenye hali gani wewe? Haya yote nayaongea kwa sababu nina ushahidi wake, hivyo angalia kauli ambazo unakuwa unaniambia mimi. Nimeshika hatima nzima ya maisha yako wewe. Hivyo kwa sababu itafanya kile ambacho nakitaka mimi, na hii itabaki kuwa ni siri ya watu wawili tu baina yangu mimi na wewe. Na kama ukienda kinyume basi nitaachia ushahidi wote, alafu uone kama utaishia wapi na hizo harakati zako za kipuuzi. Rais alitulia. Rais alinywea. Angeongea nini tena mbele ya mtu kama huyo? Angefanya nini rais wa Tanzania? Alibanwa kila kona. Mwanaume huyo alimtafutia sanduku kwa akili ya muda mrefu sana, naye kama ameingiza humo ndani. Mpaka wakati huo alikuwa yuko chini ya mikono ya mkuu wa majeshi. Alichoka mheshimiwa. Bashiru ni alikuwa karibu na kwa mheshimiwa nyumbani kwake kabisa Bunju, na ndiko ambako alikuwa amepanga kukutania. Alikuwa amenyosha barabara kuu, lakini alichepuka kuanza kuitafuta njia ambayo ilikuwa inaenda moja kwa moja kwa mkuu wa majeshi. Alikuwa amebakiza mita 1000 kuweza kufika nyumbani kwa mheshimiwa, na ndipo alipogundua kwamba kuna mtu alikuwa amesimama barabarani akiwa amempa mgongo. Mtu huyo hakujali hodi ya gari ambayo alikuwa anapiga bwana huyo, huenda alikuwa amemsikia ila akamdharau. Hapendi dharau bwana kirahisi namna hiyo. Aligafirika Bashiri kiasi kwamba alishuka ndani ya hilo gari akiwa na hasira mno baada ya kubakisha hatua kadhaa ili aweze kumfikia mtu wake huyo. Taratibu alianza kupunguza mwendo wake ni baada ya viashiria kadhaa ambavyo vilikuwa vimempa uhakika kwamba hakuwa salama ama mazingira yote kwa ujumla hayakuwa salama kabisa ile eneo. Namna mtu huyo alivyokuwa amesimama hakuonekanika kuwa mtu wa kawaida, hakuwa kiumba wala hata kutikisika. Alisimama kama mti ambao ulikuwa umekufa. Bashiri aliangaza kila pembe, lakini hakuona jambo lolote la maana kwa dalili za uwepo wa watu wengine, jambo ambalo kidogo limpa amani. Wewe ni nani? Ile kasi ambayo aligeuka nayo Gavin hata yeye mwenyewe hakutegemea. Aliona kitu kinakuja upande wake, jambo ambalo lilimfanya arudi nyuma kwa nguvu ili kujihami. Alifanikiwa kipangua na aligundua kwamba ilikuwa ni upanga ambao ulikuwa unakuja kwenye kifundo. Manake ni kwamba mhusika hakuwa anahitaji kumua haraka. Licha ya kufanikiwa kupangua, lakini bastola haikuwa kwenye mkono wake. Mkono ambao ulikuwa na bastola ndio ambao ulikuwa umetumika kuweza kupangua panga hilo, hivyo hata bastola yenyewe ilidondokea mbali. Alimwangalia mwanaume, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya hakufanikiwa kabisa kuweza kuiona sura yake. Ilikuwa imefunikwa na kitambaa usoni. Spidi ambayo alikuwa anatembea nayo mwanaume huyo haikuwa ya kawaida wala hakuwa na uwezo wa kwenda nayo sawa. Alirudi nyuma baada ya kuona bwana huyo alikuwa anakuja kwa spidi ya kimbunga. Ngumi zilikuwa zinakuja nzito mno upande wake. Alikoswa na mguu ambao ulikuwa umekita kwenye gari mpaka sehemu hiyo ikabonyea na kuharibika vibaya mno. Alirudi nyuma akiwa anapimia bastola yake, lakini ilikuwa mbali. Alistaajabu aliyokuwa anayaona. Aliyo ilimfanya kutamka kwa sauti kubwa sana. Gavin Luka. Alikuwa sahihi kabisa, bwana huyo ndiye mwenyewe kabisa ambaye alikuwa yuko hapo muda huo. Ni mtu ambaye alikuwa anamtafuta sana, ila siku hiyo tena akiwa mwenyewe alipata bahati ya kukutana naye ana kwa ana. Alikuwa anazijua vizuri sifa za bwana huyo.
Walikufa makomando kadhaa msituni, tena kama watoto wadogo. Hata yeye mwenyewe alikuwa na hayo mafunzo, lakini hakuwa na imani kama ataweza kufanikiwa kupona. Jambo la muhimu kwake ilikuwa ni kupata msaada ambao hakujua unakuja muda gani. Alikuwa akielewa sheria za mapigano. Ukikubali kushambuliwa basi mara zote lazima itakula kwako, hivyo alikuwa anatakiwa yeye ndiye ambaye ashambulie zaidi ya anavyoshambuliwa. Na hapo ndipo alifanya maamuzi ya kumfuata bwana huyo kwa spidi na nguvu zote sana. Alitoa visu kwenye buti lake, hakuwa ameviacha mahali, hivyo vilikuwa ni vya muhimu sana kwake. Alimkosa bwana huyo kwenye mguu wake wa kulia. Aliinuka na kuzamisha kisu, lakini hakikuingia. Kilidakwa kabla hakijafika mbali, kikaishia kwenye nguo. Gavin alizungusha kwa nguvu kubwa sana akiwa anarusha ngumi nzito ambapo nne zilikuwa zimetoka kwenye taya la Bashiri. Alitoa mungurumo akiwa anamwaga meno. Alirudi nyuma, ila alihisi kama vile anaona kivuli. Haikuwa kivuli bali sarakasi za Gavin na zile nguo nyeusi ambapo alishia kwenye kifua cha Bashiri. Alipigwa mateke matano, akatua chini akiwa anavuja damu ambayo aliitema. Akiwa pale chini alizunguka kwenda upande upande, alipishana na goti ambalo lilitua chini kiasi kwamba mpaka ardhi ikatikisika kabisa. Akawa na hema kwa nguvu akiwa mwingi wa wasiwasi. Aliinuka kuhitaji kuirukia bastola, alikutana na teke la uso ambalo lililalua vibaya sana sura yake. Akarudi nyuma akiwa na garagara huku uso wake ameufumba kwa sababu alikuwa anaona kiza mbele. Alijikaza kusimama ila aliinama tena, teke lilikuwa limetua kwenye goti. Mlio wa kuvunjika kwa goti ilikuwa ni kama vile kelele za mtu akiwa anavunja kuni. Gavin aliokota bastola ambayo ilikuwa imedondokea pembeni ambayo alikuwa nayo Bashiri kwa mara ya kwanza. Alimsogelea bwana huyo taratibu na kumwangalia akiwa analalamika kwa maumivu ambayo alikuwa anayapatia. Kwa namna ambavyo alikuwa anajifanya hana hatia, basi usingeamini kabisa kwamba ndio yule yule ambaye alikuwa anaua wenzake kama kuku bila kujali hali ambayo alikuwa anaipitia. Haukupaswa kuwa miongoni mwa hao watu, Bashiri. Naomba nafasi nyingine tafadhali. Mimi kuanzia sasa hivi nitakuwa ni mtu mwema na nitafanya kila ambalo ni jema mbele ya jamii. Na kuomba sana. Bashiri siku hiyo alikuwa anaomba nafasi ya kuweza kuishi kwa mara nyingine. Nafasi ambayo hata hakuwahi kumpatia mtu yoyote yule. Kifo kilimtia mbavuni bwana huyo, akawa hana namna nyingine zaidi ya kufanya hivyo ili aweze kuishi kwa mara nyingine tena. Kuna kosa ambalo mpaka sasa najiuliza nilikuwa nimekosea wapi, ila nahisi limekuja kuleta matatizo makubwa sana kwangu na kwa watu wangu wa karibu. Sina kumbukumbu kwamba ni nani, ila nahisi miaka kadhaa ambayo imepita kuna mtu niliwahi kumsamehe hivi kama ambavyo unavyoomba wewe, japo alikuwa ameomba kwa kumaanisha akiwa anatia sana huruma. Nahisi kumpa nafasi nyingine ni moja kati ya makosa makubwa sana, makubwa zaidi mimi kuwahi kuyafanya kwenye maisha yangu mpaka leo, kwa sababu bila kufanya vile nahisi mpaka sasa hivi kuna matatizo yasingeweza kutokea. Hivyo kukusamehe wewe ni sawa na kurudia ko. Gavin kabla hajamalizia taarifa hiyo, simu yake ilianza kuita mfukoni. Alitoa na kuipokea. Haikuonekana kuwa simu nzuri kwa sababu ilimbadilisha. Bila shaka alikuwa amepokea taarifa mbaya wakati huo, na ndio maana sura yake ilikuwa tofauti ghafla. Simu hiyo ilibadilisha upepo wake na kumfanya aruhusu risasi zote ambazo zilikuwa zipo kwenye bastola yake kwenda kwenye kichwa cha Bashiri. Mwanaume huyo alikufa vibaya sana akiwa anaendelea kuomba msamaha ili aweze kuachwa. Ulipita muda kidogo ndipo msafara mkuu wa majeshi ukawa unakuja kupitia eneo hilo. Msafara ulikuwa kwenye mwendo wa kawaida lakini wenye tahadhari, kwa sababu mheshimiwa huyo alikuwa ameitangaza vita mpaka kwa rais wa nchi. Hivyo alikuwa anatakiwa kuwa makini kwa masaa yote 24. Msafara huo uliweza kusimama hususan baada ya kugundua kwamba kwa mbele kulikuwa kuna gari ambalo lilikuwa limesimama barabarani. Alishuka akiwa na tahadhari kali sana. Makomando wake walikuwa kwa makini kuhakikisha kwamba mheshimiwa anakuwa salama muda wote. Gari ambayo aliona mbele haikuwa mpya kwake, alikuwa akijua vyema kabisa kwa sababu ilikuwa ni ya kijana wake Bashir. Hapo akawa amehisi hali ya hatari mbele yake. Haikuwa kawaida kabisa kwa kijana wake kuweza kufanya makosa ya namna hiyo, na hata siku moja asingeweza kufanya jambo la namna hiyo. Hivyo ikamlazimu kusogea zaidi ili aweze kuona kilichokuwa kimetokea, na ndipo akahamaki aliyokuwa anayaona. Kijana wake alikuwa amekufa, na sio kufa tu, alikuwa amekufa kikatili sivyo kwa kawaida. Alionekanika kabisa kwamba aliteseka kabla hajafa. Mwanaume mmoja aliinama na kugusa mwili wake. Bado ni wa moto sana. Kwa maana hiyo huyu amekufa sio zaidi ya dakika 10 ambazo zimepita. Maana yake ni kwamba muuaji bado yuko karibu na eneo hili. Walishtukia jambo hilo, lakini walikuwa wameshapoteza muda mwingi sana kulifikiria. Ni wakati ambao walikuwa wanahisi mmoja wao anashuka taratibu kuelekea chini.
Komando huyo alishuka taratibu baada ya upanga ambao ulikuwa na makali ya kutisha kweli kweli kumtoboa vibaya shingo yake, ukatokezea mpaka mbele. Alibaki ameshika koo lake wakati wenzake wakiwa na maki, akiwemo mkuu wake wa majeshi, kwani lilikuwa ni tukio la ghafla sana ambalo hawakujiandaa nalo kwa muda huo. Wakiwa wanaangaza angaza huku na huko, waliona kivuli juu. Nguvu ambayo mtu aliyekuwa juu alikuwa anakuja nayo ilikuwa ni kubwa mno. Mtu huyo alitoa kwenye kifua cha mkuu wa majeshi ambaye alibebwa mpaka kwenye gari. Alijibamiza vibaya mno mgongoni kiasi kwamba hakuwa na uwezo wa kusimama tena. Alibaki na hema kwa maumivu akiwa analalamika na kutukana, ila muda haukuwa muda rafiki kwake kwa ajili ya kufanya jambo hilo. Gavin aligeuka kwa sarakasi nyingine akiwa anamkimbia bwana ambaye alikuwa ametoa bastola na kuanza kupiga risasi ovyo. Don't shoot, tutauana wenyewe kwa wenyewe. Tunatakiwa kumkamata akiwa yuko hai huyu, hatakiwi kufia kwenye mikono yenu. Nadhani kwamba unalijua hilo. Aliongea mwanaume mmoja kwa sauti kubwa wakati akiwa anafanya hayo makubaliano. Gavin alikuwa ametua karibu na yule komando mmoja ambaye alimuua kwa mara ya kwanza kabisa akiwa anafika hilo eneo. Aliuvuta ule upanga wake ambao ulikuwa na mng'ao usiokuwa kawaida. Akiwa anafanya hilo, makomando wawili walitembea kwa nguvu kwa pamoja wakiwa na baraza ardhini. Wote wawili walimjia kwa kasi ya ajabu. Alizunguka mguu wake mmoja ukasimama kwenye gari, kisha akawa amejigeuza kwa nguvu akatua nyuma yao. Wakati anatua alikuwa amepita na sikio la mwanaume mmoja, lakini mmoja alifanikiwa kumpiga na buti zito kwenye mbavu yake. Lilikuwa ni kosa la jana alifanya. Hiyo ndo ile sehemu ambayo alikatazwa kwamba hakutakiwa kabisa kuja kupigwa vibaya, kwa sababu nguvu ambazo zilikuwa zipo kwenye mwili wake zilikuwa zimehifadhiwa na hilo. Mwanaume huyo alipiga makelele kama vile anataka kupata ukichaa. Makelele yale yaliambatana kwa ukaribu na yeye kupiga magoti huku akiwa anatoa machozi mpaka wote wakabaki kwa na mshangao. Ni kwa sababu hawakuwa wakijua lolote kuhusu nguvu hizo ambazo alikuwa nazo kwenye mwili wake. Haikuwa bahati kwao. Gavin alipiga goti moja huku akiwa ameusimamia upanga ambao ulikuwa umechomekwa na kushikiliwa kwa mkono mmoja. Alipoyainua macho yake wote wakarudi nyuma, hata mboni zake zilibadilika kabisa. Hakuwa yule binadamu ambaye anakuwa na uelewa wa asilimia zote. Hapo hakuwa yeye tena, bali ilikuwa ni kitu kingine kilikuwa kipo kwenye mwili wake na ndicho kilikuwa kinamuendesha wakati huo. Kimbieni! Ndio kauli ambayo aliongea wakati akiwa ananyanyuka huku akiwa na unguruma kama simba. Hakusimama kawaida, bali aliuzungusha upanga wake na kudunda kidogo, akajigeuza mithili ya mtu anayepaa. Alikuwa na nguvu za ajabu mno. Aliuachia ule upanga kwa nguvu ambao hakuna binadamu ambaye alikuwa anaweza kuhimili. Kuna makomando wawili ambao walikuwa wamepangana vibaya. Upanga ule ulizama kwa mmoja ukatokezea kwa mwingine, ambapo yeye haukupitiliza bali ulitokezea tu kwa nyuma. Walikuwa wanakufa wakiwa wanajiona. Yule wa kwanza ambaye ule upanga ulikuwa umemtoboa na kupita kwenye tumbo lake alibaki amesimama yeye mwenyewe akiwa haelewi jambo ambalo lilikuwa limetokea hapo. Hata angeulizwa hakuwa na majibu. Aligeuka na kuanza kumwangalia mwenzake kwa masikitiko akiwa anahangaika, na ndipo naye alikuja kujishangaa alipokuwa amegundua kwamba alikuwa anatokwa na damu kwenye mdomo wake. Alishuka taratibu kwa sababu utumbo ulikuwa umegawanywa. Hakuna mahali ambako angeenda. Makomando watatu walikuwa wamekufa kama utani. Yule ambaye alikuwa anahangaika na ule upanga alihisi anaona kivuli tu, ila alikuwa ni mtu. Alikutana na kifuti cha kichwa. Ngumi ambayo ilifuatia hapo ilifanya sehemu hiyo kupasuka kabisa, ule upanga ukavutwa. Hakustahili kuwa nao kwenye mwili wake. Walibaki sita. Waliamua kujipanga kwa tahadhari kwa sababu hawakuwa wakipambana na binadamu wa kawaida wakati huo, bali ilikuwa ni kiumbe kingine kabisa. Mmoja alijazia kuliko wenzake wote, ndiye alikuwa ametolewa sadaka akiwa anaikoki bastola yake. Alirusha ngumi zikakutana katikati, mifupa ilijitokeza nje baada ya ngumi hizo kukutana. Ile bastola ambayo alikuwa anahitaji kuitumia ikatua kwenye mkono wa Gavin. Alimimina risasi zote kwenda kwenye moyo wa bwana yule, kisha akauzungusha ule upanga wake na kuukita kwenye kiganja cha mguu mmoja kiasi kwamba mguu ukachimbiwa chini na upanga huo. Alitembea juu ya vichwa vyao akiwa anaanza kurusha ngumi na mateke kwa ujumla. Risasi hazikufaa kabisa kwa sababu mtu huyo hakuwa akisimama eneo moja, wangejikuta wakiwa na uwana wenyewe. Aligeuka na koromeo la mmoja ambalo alinyofoa na kumshindilia ngumi nyingi mno mpaka kifua kikavunjika vibaya sana. Alizunguka kwa spidi ya ajabu na kuvuta ule upanga kwa nguvu akauzamisha kwenye moyo wa yule bwana ambaye alikuwa anahangaika kuweza kuutoa mguuni. Alikuwa amefumba macho yake. Kuna nguvu ambayo ilikuwa inaonekanika kuwa anashindana nayo kwa wakati huo, na ilikuwa ni wazi kabisa kwamba ilikuwa inamuelemea. Walikuwa wamebaki makomando watatu tu kwa muda mfupi. Mmoja wao alirusha risasi nyingi mno, lakini ziliishia kwa mwenzao tu ambaye bwana huyo aliuzamisha upanga kwenye moyo wake. Alimsukuma kwa nguvu akatua kwa wenzake wawili. Mmoja alikuwa amebaki amesimama, Gavin alimjia yeye. Alikuwa anataka kuzipangua ngumi za mtu huyo, alifanikiwa kuzuia, lakini mkono wake haukuwa wake tena. Akiwa anataka kujigeuza nyuma, alipishana na Gavin, shingo yake haikuwa inafaa tena. Ilikuwa imegawanyishwa na kiwiliwili, hivyo kichwa kikadondokea upande wake na kiwiliwili kikadondokea upande wake. Mmoja ambaye alikuwa yuko pale chini alianza kukimbia. Asingeweza kuvumilia hiyo hali, lakini hakufika hata hatua tano, alisimama mwenyewe akaanza kutembea kwa kujivuta. Yaani alikuwa anatamani kuweza kuendelea na safari, lakini hata hakuweza kufanya hivyo. Upanga ulitumwa kwa nyuma, ulizama kwenye shingo yake nyuma na kutokezea mbele. Ulikuwa unamletea maumivu makali sana, na wakati huo Gavin alikuwa ameshamfikia. Mmoja pekee ambaye alikuwa chini alikuwa ameivuta bastola yake na Gavin aliliona hilo, hivyo wakati akiwa anauvuta upanga wake aliurudisha kwa yule bwana ambao ulitua kwenye kiuno chake kilichokuwa kinampatia maumivu makali sana. Mwanaume huyo alijipiga risasi mwenyewe. Gavin alikuwa anamjia kwa kasi huku akiwa ameushika mwili wa mwenzake kama ngao. Hakupenda kufanya hivyo, bali ni hofu ambayo alikuwa nayo moyoni. Mambo ambayo aliyaona bwana huyo anawafanyia wenzake hakutamani kabisa yeye mwenyewe kumkuta na yeye. Gavin alipiga goti akiwa amefumba macho yake, alitumia kama dakika 2 mpaka kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Alikuwa ametumia nguvu nyingi sana. Baada ya kuwa sawa, alinyanyuka na kumsogelea mheshimiwa ambaye alikuwa na hema na kulia kama mtoto mdogo. Alikuwa amejibamiza vibaya kiasi kwamba kiuno hakikuwa sawa, na ndio maana alikuwa yupo kwenye ile hali pale chini. Hakuwa na uwezo wa kutembea zaidi ya kutambaa kwa wakati huo. Mke wangu na mama yangu wametekwa muda mfupi uliopita, bila shaka mimi na wewe tutakuwa tuna mazungumzo marefu sana. Aliongea akiwa anamgonga bwana huyo kitako cha upanga akapoteza fahamu. Alimbeba na kupotea naye hilo eneo ili wakaeleweshane wakiwa wako ndani ya eneo tulivu. Kiyoyozi kilikuwa kinapiga vizuri, mwanga ulikuwa ni wa kutosha. Mwanaume mmoja alikurupuka kutoka kwenye usingizi wa pono ambao alikuwa nao baada ya kumwagiwa maji ya baridi. Maji yale yalisisimua mno mwili wake kiasi kwamba hakuwa na uwezo wa kuendelea kulala tena. Baridi ilikuwa ni kali mno kwenye mwili wake. Wakati huo alikuwa ameinama, asijue alikuwa wapi. Aliinua uso wake na kuangalia mbele ili kuona kilichokuwa. Na ndipo sura yake ikapiga kite kwa sababu alimuona mtu ambaye hakutarajia kuweza kumuona kwenye eneo hilo. Mwanaume ambaye alikuwa amekumbana na hiyo dhahama alikuwa ni mkuu wa majeshi Bwana Medrick Savato, akiwa kwenye nguo ya ndani tu pekee. Hakuwa amevaa kitu kingine chochote kile zaidi ya nguo zote zilikuwa zimetolewa. Alijaribu kutaka kujiinua pale ambapo alikuwa amekalishwa, lakini aligundua kwamba hawezi kufanya lolote ile. Ni kwa vile aliegeshwa kwenye kiti na ndio maana kwa mara ya kwanza alijihisi kuwa na balance, ila ukweli ni kwamba hakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Maumivu makali ambayo alikuwa amempiga kama shoti kwenye mwili wake ndio ambayo alimkumbusha kile kilichomtokea kule, kiuno kilitenguliwa. Alijikuta akiwa anatukana kimoyomoyo hasa baada ya kumuona Gavin mbele yake. Mwanaume huyo moyo wake ulikuwa unamwenda kwa nguvu sana na wasiwasi mwingi mno. Gavin alivuta kiti akiwa na bastola 4 ambazo aliziweka kwenye bakuli moja yenye rangi ya dhahabu. Alikuwa ameketi mbele ya hatua moja kutoka alipokuwepo mkuu wa majeshi. Alikuwa kibunduki yake moja na kumpiga risasi kiongozi huyo wa jeshi kwenye goti bila hata kuongea jambo lolote lile. Alilia mno kwa sababu alikuwa anaongezewa maumivu juu ya maumivu. Yale tu ambayo alikuwa nayo mwilini alikuwa anampeleka putaputa. Sasa kuongezewa risasi zingine mwilini mwake lilikuwa ni tatizo jingine la kiufundi hilo. Kabla kunieleza jambo lolote lile, nataka unitajie kiongozi wako ni nani. Simjui. Baada ya kujibu hivyo, ilisikika mlio mwingine wa risasi eneo lile lile ambalo alikuwa amepigwa risasi mara ya kwanza. Davo Kimavambo. Hilo jina ninalo ila sina taarifa zake kwa sababu inaonyesha kwamba duniani hakuna mtu wa namna hiyo. Ndio. Ni mtu wa kujificha sana na ndio maana hakuna sehemu kuna taarifa zake. Nani huyo mtu? Yeye anadai kwamba we na yeye mnajuana kwenye maisha ya huko nyuma. Ana alama nyingi kwenye mwili wake na nyingi ni makovu ambayo anadai kwamba ni wewe ndio ulikuwa umempatia. Anadai kwamba ulikuwa na nafasi ya kuweza kumuua lakini alikuomba msamaha uweze kumwacha na wewe ukakubali kufanya hivyo, lakini ukampatia majeraha hayo. Anadai kwamba ameishi maisha yake yote akiwa anakutafuta wewe ili akuue. Ana jina lako kabisa kwenye kifua chake.
Umenipa kumbukumbu nzuri, lakini hilo halijajibu swali langu. Huyo mtu ambaye unamsema wewe nilikutana naye kipindi mzee wangu amekufa. Mimi ninaye mtaka kwa sasa hivi ni yule ambaye alikuwa amesuka huo mpango mpaka huyo kijana akawa ameingizwa kwenye hilo kundi. Huyo hata mimi sijawahi kukutana naye hata siku moja. Ni mtu ambaye anaishi nje ya mfumo wa ulimwengu kabisa. Hata kwenye vikao waga tunasikia tu sauti yake. Kama humjui maana yake unamjua ambaye anamfahamu huyo mtu. Sina uhakika ila huenda rais anamjua. Kwa nini ulijiingiza kwenye hii vita ambayo haikuwa ikikuhusu kabisa, halafu ukajifanya kuwa ni mtu mwema sana? Ukajifanya huelewi linaloendelea, upo kwa ajili ya kulipambania taifa lako. Nilifanya vile ili niweze kuishi. Kuishi kwa kuwa watu wengine sio. Sikuwa na chaguo kwa sababu wakati napewa nafasi sikuwa mtu ambaye anajulikana. Sikuwa lolote kwenye taifa hili, na kama ningegoma kabisa basi mimi ningelikufa kipindi kile. Unajua kazi yako imesababisha hatari kwa watu wangapi? Sina idadi kamili. Nimempoteza kaka yangu, baba yangu na mama yangu kwa sababu ya ujinga wenu na wa kudandia dandia vitu ambavyo haviwahusu. Hivi ninavyoongea na wewe, mke wangu na mama yangu wametekwa. Unaweza kanipa sababu ya msingi kwa nini natakiwa kukupa nafasi nyingine ya kuishi? Ndiyo, sababu ipo na kusikiliza. Mimi nitakusaidia kuwateketeza hao watu wote. Una kipi? Nina flash yenye ushahidi wote. Kwa nini? Rais na mambo ambayo anakuwa anayafanya nyuma ya pazia, hususani baada ya kumuua mlinzi wake na kijana wake kumbaka mke wake, mke wa mlinzi huyo mbele yake. Sivutiwi na habari kama hizo sana kabisa kama kuna jambo la maana kwenye hiyo taarifa yako. Hilo ni jambo kubwa sana kwa sababu lina ushahidi wote wa uchafu wa rais ambao kama ukienda kwa watu utamuondoa ikulu kwa dakika moja tu, na ushahidi huo kwa sasa hivi unaweza kuutumia kumfanya afanye jambo lolote lile ambalo unalitaka. Endelea. Rais na uhakika anamjua huyu kiongozi, hivyo kupitia yeye utampata kirahisi tu kwa sababu anaweza kuwasiliana naye. Ukiwa na huo ushahidi utamwambia rais mkutane, lakini aje na simu yake asili ambayo huaga anaitumia kuwasiliana na kiongozi wake huyo, vinginevyo kesho utasambaza ushahidi huo. Hawezi kuruka kwenye hili jambo kwa sababu namjua vizuri namna jinsi alivyo, ni mtu ambaye ni mwoga sana nje ya kamera. Lakini pia kwenye hiyo flash kuna ushahidi wote juu ya hao watu. Kuna kila kitu ambacho uwezo wangu ulikuwa umeishia kukipata. Hivyo nafasi ambayo inapelea ni ya kiongozi mkuu ambaye simfahamu kabisa. Basi inaonekana wewe ni msaliti wa wenzako. Sasa kwa nini nikuamini kirahisi namna hii? Kwa sababu nafanya haya mambo ili niishi. Hivyo hata hapa nataka kuishi, lakini watu hawa nilikuwa nimeanza kukusanya ushahidi kuhusu wao, hasa baada ya kugundua kwamba ni kama walikuwa wameweza kunitupa taratibu. Hakuna aliyenitamkia kwa mdomo, ila niliwaona kabisa kama wanaandaa mazingira ya kunipoteza. Hivyo nikawa nimeanza kujihami mapema kwamba kama kuna siku wangelikuja na kutaka kuniua ama kubeba kila kitu kwangu, basi ningeutumia ushahidi huo kwa ajili ya kuweza kuangusha na kuwatisha. Kuna jingine ambalo nalifahamu? Mengi hapo kwenye hiyo flash. Mavambo anaishi wapi? Mlandizi ndio nyumbani kwake. Ana eneo kubwa sana amelinunua huko. Wengi wanajua kwamba ni mtu ambaye anafuga samaki na biashara hiyo waga inafanyika sana, lakini ndani yake kuna biashara madawa kulevya na viungo vya binadamu. Chini ya hilo eneo ndiko yaliko makazi ya huyo mtu. Bila shaka ndiye amewabeba mama na mke wangu, si ndio? Lazima ni yeye kwa sababu ana kisasi kizito sana kwako. Hilo ni jambo zuri, lakini na swali jingine la msingi sana hapa ambalo natakiwa unyoshe maelezo kwa sababu ukishindwa kunipa taarifa sahihi, na uhakika unajua jambo ambalo linaenda kutokea bwana mkubwa. Ndio. Unafahamiana vipi na mama? Samahani umesema? Ila nauliza, alilimwa risasi mbili kwenye paja lake akaanza kulia mkuu wa majeshi. Ilikuwa ni rahisi sana kutoa amri kwa wenzake, lakini kwake kupokea amri ikawa mtihani. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamchekea hapo mahali. Mimi na mamako tumejuana jeshini kabla hata hajawa kanali. Mimi na yeye tulikuwa ni watu wa karibu sana kiasi kwamba zilizaliwa zile hisia za kweli kabisa za mapenzi baina yetu. Hisia zile zilizalisha penzi la kweli kabisa ambalo tuliamini kwamba tungefika nalo mbali, lakini yeye akaonekanika kuwa na mipango tofauti kidogo. Ukweli ni kwamba ni yeye ambaye nyota yake ilianza kung'aa hata kabla yangu, jambo hilo likamfanya yeye kupanda vyeo kila leo. Ukuaji kwenye kazi yake aliona kabisa kama mimi sikuwa sawa na yeye, kama ilivyo kawaida kwa maskini akipata. Anaweza hata kuwasahau wale ambao alikuwa akitafuta nao, na ndilo jambo ambalo lilikuwa limetokea kwake pia. Jambo hilo mimi limeniumiza sana, tena kwa sababu nilikuwa nampenda mno na aliniaminisha kwamba angelikuwa na mimi maisha yake yote. Kuniacha ingali bado nilikuwa nikimhitaji kulizalishwa wivu ambao baadaye haukuishia tu hapo, bali ikawa ni chuki. Hakuonekanika kujali kabisa kama aliwahi kuwa na mtu kama mimi.
Aliishi maisha yake na mara moja moja sana nilipokuwa namuona akiwa na furaha, mimi nilikuwa naumia sana. Nilikuwa natamani kumuona mwanamke huyo akiwa anateseka siku zote. Nitamani mabaya yaweze kumfika, asifurahie badani, lakini maombi yangu hayakuwahi kutimia kabisa. Nikaishia kuumia zaidi baada ya yeye kupata mwanaume ambaye ndiye alikuja kumuoa. Mmoja wa wafanyabiashara wakubwa ambao walikuwa na ukaribu na babako mzazi enzi za uhai wao. Jambo lile likanifanya niwe na hasira zaidi. Niliamua kupambana na kujikutanisha na watu wengi ili niweze kufika hatua kubwa sana kimaisha, aje kujua kwamba alifanya kosa kubwa sana kuweza kumwacha mtu kama mimi. Nilikuwa nikimfuatilia kila nilipokuwa napata muda mpaka wakati anakuja kupata familia, nilikuwa namfuatilia kiundani. Ukweli ni kwamba sikuwahi kuipenda furaha yake. Nitamani apate donda la maisha ambalo litamfanya kila siku aweze kujutia mpaka ile siku anaenda kaburini baada ya kufa. Maisha yalienda hivyo mpaka ilipotokea ile nafasi. Ukweli ni kwamba sikuwahi kufikiria kumuua. Lengo langu nilikuwa nataka apitie kipindi kigumu sana kwenye maisha yake mpaka ajute yani. Hivyo ilipotokea ile fursa ya kuweza kuteketeza familia babako, mimi nilishiriki kikamilifu, ila sikuwa na shida kabisa na babako mzazi. Sababu kubwa ilikuwa ni yule mwanamke, ukiacha sababu ya kutaka kuaminisha mabosi zangu kwamba niko pamoja nao siku zote. Hivyo mimi ndiye ambaye nilikuwa nimetoa taarifa za mali ambapo familia yake ilipo. Valeria akahusika kwa sehemu kubwa kuwaua kwa sababu ya visasi vyao vya kutopendana tangu akiwa anasoma shule huko ambako walisoma pamoja. Mimi binafsi sikuwahi kujua kama Valeria alikuwa ni sehemu ya ule mpango, ila nimekuja kujua hilo baadaye sana. Hiyo ndio sababu alikutaka wewe muue mke wa rais? Ndio. Ilikuwaje watu ambao unadai kwamba hamkuwa mkielewana akakupa kazi ya hatari kama hiyo na wewe ukakubali kuifanya? Msikilizaji, tuweke kituo katika sehemu hii hapa ya 14 ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Idaiwe Maiti Yangu. Katika sehemu ya 15 tutakuwa na majibu msikilizaji ya nini ambacho alikuwa amejibu hapa huyu jamaa wa kuitwa mkuu wa majeshi baada ya kuulizwa ilikuwaje watu ambao mnadai hamkuwa mkielewana akakupa kazi ya hatari kama ya kumuua mke wa rais na ukakubali kuifanya. Jibu lipo katika sehemu inayofuata tu mara baada ya kuianza sehemu. Ndani S Mix hapa inapatikana kupitia WhatsApp 0677062012, unaipata hapo pia. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu Idaiwe Maiti Yangu, kwa sababu sehemu ya 16 itakuwa ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu. Tukutane katika sehemu inayofuata kujua nini hasa kilijili ndani ya simulizi yetu. Mpaka wakati ujao, bye bye.